Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimfikie kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaka, mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike, wewe wanakuitaje?
To Evans Njuguna.
Evans Jogona. Umete komodo.
Nimete Kiambu.
Kiambu mwena ule kuna nini umete Kiambu?
Kiambu banana.
Banana wa banana. Okay. Una swali gani ya kuwauliza Waislamu? Swali yoyote ya dini, hebu uliza.
Mi ni kuuliza tu hiyo mambo, mbona Waislamu wako associated na violence? Ukienda Nigeria, Boko Haram, yaani vikundi zote za magaidi ziko associated na Waislamu, na mnasema nyinyi dini ya amani, na wote wa bado ukiwauliza wanakusomea kwa Quran. Na wewe sasa pia wewe utaniambia Quran inasema amani, na pia hao wanasema hivyo. So unaona inachanganyanga.
Asante sana. Hakuna kitu inayochanganya. Kwanza hizi vikundi unavyosikia ISIS nini? ISIS ni kikundi inajulikana, waliotengeneza ni wa Amerika. Hizi ni vikundi ambavyo vimetengenezwa kwa ajili, lengo na makusudio kubwa ni kuchafulia Uislamu jina, kwa sababu hawa watu they own the media, wanaona nini, yani vyenye wanataka usikie na vyenye wanataka uone ndio wanakurepresentia, wanakuonyesha Uislamu. Leo ukiangalia katika dunia watu ambao wanauawa zaidi katika nchi ya Gaza, hakuna mtu anayesimama kutangaza wale ni terrorist wanaofanya hiyo tabia. Hapana, Mwisraeli anatukuzwa, anaonekana ni mtu mzuri katika dunia, lakini anafanya genocide, anaua watoto wadogo, anaua wamama, lakini kwa sababu yeye yuko katika saidi yao haonekani kama ni mtu mbaya. Libya, nchi ya Libya ilikuwa ni nchi nzuri katika Afrika, ilikuwa ni nchi ambayo iko na mafuta, iko na mambo zake, wanaendelea wakiongozwa na Muammar Gaddafi, lakini walipoingia jeshi ya NATO walifuruga ile nchi, watoto wakafa, wamama wakafa. Leo nchi ya Libya unaambiwa ni the worst country katika Afrika, venye ilikuwa ndio first growing country in the Africa, wameidestroy. Tangu tuzaliwe tumepata nchi ya Kongo, bado vita inapiganwa, wanaopigana si Waislamu. So hizi vita zinakreatiwa kwa sababu watu wana benefit. Kuna baadhi ya watu wanao benefit katika hizi vita yeah, kuna watu wanauza silaha na kuna watu wanachota resources kutoka katika ile nchi ambazo zina vita. Ila katika Uislamu mambo ya kupigana, yani kupiga mtu ambaye hakupigi hairuhusiwi, kwa sababu kwanza Uislamu inasemaje? 22:39 Qur'an. Muonyeshe vizuri, tumpe vitu pole pole. Unajua yeye amesikia kwa media na nini, lakini leo bahati nzuri amefika kwa Islamu, atapata ukweli mahali ulipo. Hebu tueleze mzee.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Mwalimu wangu, wameruhusiwa kupigana wale wanaopigwa.
Angalia, Qur'ani inasema wameruhusiwa kupigana wale wanaopigwa. Hivi leo ukija mtu amekupata ukiwa na huyu mrembo wako mnatembea, amekuja amekupiga ngumi, wewe utakaa tu uende ukilia
Lakini unajua
utarespond. Inaitwa self defense. Sikiza Qur'an nasemaje?
Anaendelea kusema Mwenyezi Mungu kwa sababu wamedhulumiwa.
Rudia umalizie ndio asikie vizuri.
Wameruhusiwa kupigana wale wanaopigwa kwa sababu wamedhulumiwa, na kwa yakini Mwenyezi Mungu ni muweza wa kuwasaidia.
Asante. Unasikia, wanaopigwa wameruhusiwa kupigana kwa sababu hawa wanaopigwa wameonewa. Sasa mtu hawezi kukupiga alafu wewe unalia tu ukienda, hapana, unajitetea. Kuna kitu inaitwa self defense. So wale ambao wana retaliate, kwa mfano watu wa Gaza wanapigania nchi yao isije ikachukuliwa. Hapa Kenya tulikuwa na watu walikuwa wanaitwa Maumau. Hawa Maumau hawakuwa terrorist, lakini waliitwa terrorist kwa sababu walikuwa wanapigana na wale wazungu kuwatoa ili wasinyang'anywe ardhi yao.
sasa, unajua hiyo haikuwa ya kidini, hiyo haikuwa ya kidini. Unaona hiyo sasa ilikuwa ni mambo na si kidini. Unaweza sema ati ilikuwa ni vita ya dini. Unaona hiyo haikuwa ya
Ile ilikuwa ni vita ambao watu wanatetea ardhi yao. The same same katika nchi ya huko unasikia kama Gaza nini, wanatetea nchi yao.
Acha basi nikuulize.
Sawa. So Uislamu unaruhusiwa wakati unatetea haki yako. Sawa eh? Hiyo ndio inaruhusiwa. Lakini kuua mtu ambaye hajafanya kitu ni makosa, unaenda jahannam. Qur'ani 5:32.
Kwa hivyo hiyo
5:32. Yaani Uislamu uko wazi, haunanga kona kona.
5:32 Alkarimu
Nafasi iko.
anasema mtukufu Mwenyezi Mungu, baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Na kwa sababu ya hayo
Na kwa sababu ya hayo, sikiza Qur'ani venye inasema.
tukawaandikia wana wa Israeli ya kwamba atakayemuua mtu bila yeye kuua mtu au bila kufanya fisadi katika nchi, basi ni kama ameua watu wote.
Asante.
Na mwenye kumwacha mtu hai kumsaidia kuishi ni kama amewacha hai watu wote.
Unasikia Qur'ani inasema ukiua mtu mmoja unaandikiwa dhambi kama umeua watu wote duniani, na ukiacha mtu kuishi basi unaandikiwa ni sawasawa umeacha watu wote duniani kuishi. So kuua katika Uislamu ni makosa, ni dhambi. 17:33 Qur'an. Sikiza, unajua wewe ulifuata propaganda za media. Propaganda za media ni nyingi, kwa sababu these people control the media, they control what you see, they control what you hear.
Ah, si hivyo, ni vile ukisikia.
So ile kitu anataka ufahamu ndio wanakuletea. Sikiza inasemaje Qur'an?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Wala msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuiua.
Mungu anasema wala msiue nafsi ambayo Mungu amekataza kuua. Katika Uislamu ni haramu kuua na ni makosa makubwa sana kuua mtu. Yeah.
Lakini sasa niulize, umesema mtu ananyanyaswa, kama mtu amekupiga hapo vile umesema pia unaweza mpiga.
Leta. Kabisa, hiyo inakubalika.
So umesema kudefend yourself.
Yes, ndio nimekuambia.
Lakini niulize, kwani Waislamu tu ndio wana defend themselves?
Unaona hata
Angalia kaa Nigeria, si uliona kuna Waislamu waliua Wakristo huko
sijaona Waislamu wameua Wakristo. Hiyo ni propaganda ya media unaletewa.
Nigeria huko?
Kwa nini? Angalia katika nchi ya, angalia ukienda katika nchi ya hapa kunaitwaje? Rwanda. Rwanda kulikuwa na genocide. Sawa? 94. Watu waliuawa wengi sana Rwanda. Watu walikuwa wanakimbilia kwa msikiti Rwanda ili wanusurike. Unanipata? Hapa Kenya kanisa ilichomwa, watu wakachomwa ndani 207. Sawa, wale walichomana ni Waislamu.
Hapana,
So katika hii kuna kuwa na political issue.
mimi niko kwa issue ya ugaidi
Ndio nakuletea, kuna political issue. So Uislamu ni tofauti na yale yanayotendeka. Mfano, haya, Nigeria. Nigeria hawana company ya kutengeneza silaha, sawa? Hizo silaha zinatoka wapi? Nani wanaotengeneza silaha duniani wanajulikana?
Amerika.
Amerika. So silaha zinatoka huko ndio wanaleta zinapigana kule. Kwa sababu leo ungekuwa na kampuni yako unauza mikate, si lazima ufurahie wakati watu wako na njaa ndio wanunue mikate.
Lakini kama hao watu wa Gaza, si Iran ndio inawapea silaha?
Gaza,
Hiyo si Amerika inawapea.
asante. Naye Israeli nani anawapa silaha kuua watoto? Ama wewe unafurahi kuua watoto na wamama, kubomu watu?
Acha nikuulize, si uliona kama sasa hao watoto wakiwa wakubwa wanatrainiwa kuua Israeli, si badala wote wa mimi nakubalia wote wanafaa wakuje wakuwe na amani kama hiyo. Unaona two state solution, unaona sasa kama hiyo.
Two state solution, wale ndio wamekataa. Pili, wale walikaribishwa 1948, inajulikana Uingereza ndio imeweka Israeli pale. Palestine ile ni nchi ya Palestine. Yesu alikuwa ni Mfalestini amezaliwa pale. Sasa leo mtu akuje Kenya, akuchukulie nchi ya Kenya, wewe utakaa tu achukua tu nchi ya Kenya iende. Ndio unaona tuna jeshi Kenya. Ukileta mchezo jeshi inafanya kazi.
Na Waisraeli hawana nchi, ndio maana
So
Lakini
walikuwa wanataka kupeleka Uganda.
nchi ndio unaona hawana nchi, ndio unaona walitaka sasa wanaenda waki occupy, they occupy ile kitu ambayo iko nayo. UN ndio wanasema hamta occupy tena, lazima kuwe na two state. UN ndio wametoa hiyo mkataba.
Netanyahu juzi hujasikia
lakini
Unaona?
akisema kwamba
Naye anakataa kwa sababu anaambiwa lazima kuwe na two state.
kwa nini unasema unaona, unajua mbona anakataa? Juu sasa unasikia,
Anakataa kwa sababu anataka kuiba ardhi ya watu.
unajua anakataa kwa sababu ajenda hawa magaidi wa Gaza
Kwani kuna gaidi Gaza? Gaidi gani?
si hawa mahamas hawa.
Hakuna gaidi Gaza. Hiyo ni story, ndio nikakwambia these people control the media. They control what you see, they control what you hear. So wamekufanya wewe uone kuwa wale ni wabaya ndio wanyanyaswe.
Hamas ni serikali. Ile ni serikali ilipigwa kura
The main terrorists ni wale Waisraeli, wanabomu watoto na wanabomu hospitali, wanabomu kila kitu because they have power. Hiyo wao ndio wanaterrorize mtu. The name terrorism inatokana na neno terrorizing people. Nyinyi mko hospitali, wanakuja wanabomu hiyo hospitali yote, wanasema ati ni gaidi wanatafuta kwa hospitali.
Sasa unajua ubaya wa magaidi.
That is genocide.
Unajua sasa hawa magaidi basi ndio wanachafulia Waislamu jina.
Hakuna magaidi katika Uislamu.
Hawa magaidi pia
Hiyo ni kitu iliyocreatiwa. Wacha nikupe siri ambayo hujajua. Wakati ilitakana watu kuingia katika Iraq, ilifanywa 9/11.
Kitu kilitengenezwa ili waweze kuingia katika nchi ya Iraq. Iraq ilikuwa ni nchi ya amani, watu wanaishi vizuri, watu wanakula, watu wanalima, watu wanafanya biashara zao. Wakati Amerika wamejiwekea hiyo 9/11, ndio wakapata nafasi ya kwenda kuwaua watu Iraq.
Basi nikuulize,
Wamefanya genocide kubwa.
hiyo walikubali,
Saa hii angalia, mnaona Russia wanapiga Ukraine, mbona msemi hiyo ni ugaidi?
hiyo si vita ya dini. Sasa unajua,
Kwani kuna vita ya dini? Hakuna vita ya dini mahali popote. Israeli na nini hawapigani kidini, kwa sababu wale wengi ni Mayahudi, ni Judaism, wale wengine Palestini ni Waislamu wengi wao.
sasa nikuulize wewe, sasa unasema Hamas si magaidi na Al-Shabaab,
Naam, Hamas sio magaidi, ni watu ambao wanasimamia nchi yao, ni freedom fighter wa nchi zao.
Al-Shabaab pia ni freedom fighters.
Al-Shabaab ni vijana, ni kama wewe ni shabab, wewe ni kijana. Hiyo ni neno linatokana na Kiarabu, maana yake kama hapa tunasema youth, lakini kule wanasema shabab, yani vijana.
Ndio maana yake Al-Shabaab ni kundi la vijana.
Al-Shabaab ni vijana wengi, hapa youth unatumia hivyo. So nyinyi ndio nakwambia media inawa create, mnaamini kile kitu wanachowaambia. Mapara vizuri. Shabab sio mambo ya kikundi haramu wala nini. Shabab ni vijana, ni group of people.
Ndio tafsiri yake.
Like Wakikuyu wanasema Mungiki. Mungiki is not a kundi haramu, ni watu ambao ni mtu, watu wengi pamoja, lakini hiyo jina inatumika kwa mambo mengine.
Ndio maana yake.
That's the problem. So huwezi haramisha ile jina, which is ni kama youth. Ukisema youth huwezi waharamisha youth wote, hapana. Mtu akifanya makosa anafaa kuchukuliwa hatua kama yeye.
Ni kama useme Gen Z.
Ni vile wanafanya hii makosa kwa dini ya Kiislamu wakijihusisha na hii dini ya Kiislamu. Sasa unaona inakuwa sasa ni inakuwa trick.
Ah, wala sijaona hiyo ya kujihusisha na dini ya Kiislamu, sijaona.
Sasa ndio nimekuambia, unaona ukisikiza haya magaidi pia wakijitetea wanatumia Quran.
Ni media tu wanatucreatea.
Unaona sasa umenielezea nikasikia hapa mmeyakubalisha ukipigwa upigane. Lakini
Ah, labda watumii Qur'ani, labda wao wanatumia Biblia. Hawatumii Qur'an, ni Biblia wanatumia. Samueli wa kwanza 15 wanatumia Biblia. Qur'ani imesema usiue, labda wanatumia Biblia 15:3 baba. Samueli wa kwanza, hebu tuangalie, muonyeshe tu wanatumia Biblia, wale watumii Qur'ani. Qur'ani inakataza kakangu. Yaani Uislamu uko straight na Uislamu ndio dini yako, isipokuwa sasa umepewa a lot of propagandist ndio ukachukia. 15:3.
15:3 mwalimu wangu Samueli wa kwanza.
Ehe,
Basi enda ukawapiga Amaleki
sikiza, wanatumianga hizi Biblia, enda ukawapiga Wameleke.
na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msiwaachilie, bali waueni
Asante. Angalia, Biblia ndio inasema mambo ya kwenda ukiua ua watu. Malizia.
mwanaume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda.
Eh, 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 eh.
Ndipo Sauli akawaita watu akawahesabu.
Nasikia? So Biblia ndio ilikuwa inasema unaenda unaua mpaka punda, punda sasa anakuuliza nini? So labda wanasoma humu, lakini Qur'ani inasema usiue, imekataza.
unajua sasa hiyo, unajua kitambo ilikuwa mambo ya kingdom. Sasa kitambo kulikuwa na wars. Unaona sasa napata kama hawa wanapigana na hawa nini kuoccupy territory.
Ndio nikakwambia hata ndio hiyo wana occupy territory hiyo, ndio nikakwambia hiyo labda wanatumia hizo vitabu, lakini katika Uislamu kuna utaratibu wake. Uko na swali lingine? Basi
Swali lingine ni hii mambo ya nini ya Quran. Sasa nasikianga Quran ni haina makosa, nasikia wengine wanasema iko na makosa.
2:2 Qur'an. Qur'ani ina kosa yote, na ukipata utaleta tu. 2:2 Qur'ani, muonyeshe kaketu huyu, yaani apate vitu kwa raha zake. 2:2 Qur'an.
2:2 Al-Karim inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ehe. Eh.
Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Yaani Qur'ani haina shaka ndani yake, haina doubt ndani yake, na ndio unaona Qur'ani ni moja duniani, lakini Biblia kuna African Bible, kuna Imprimatur, kuna Jerusalem Bible, kuna New King James Version, kuna New Revised Version, kuna NIV Standard Version, Judaism nyingi kibao, lakini Qur'ani moja duniani.
Yerusalemu.
Teremka baba.
Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, ni uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu, ambao huiamini asionekana maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Yaani Qur'ani haina shaka ndani yake, na ndio unaona Waislamu kama hapa Waislamu wako wanaweka msikiti moja, Wote wanakuja kwa hiyo msikiti moja, kwa sababu sio biashara wanafanya, wanamwabudu Mungu. Lakini kanisa wanatumia Biblia moja. Hii ni kanisa sahihi inajengwa hapa, hii ingine nini kanisa ile nayo ni kanisa, ile iko pale mbele ni kanisa. Yaani hapa kuna kanisa karibu saba, na wote wanaweka Biblia hapa, wanasema kutembea na Yesu mimi na, lakini hawezi ingia hii, anaenda ile ati ni ya kwake. Kwani wanaabudu shetani? Muislamu popote akipata msikiti, Allahu Akbar, Allahu Akbar, anaingia anaabudu Mungu, anatoka anaenda.
Wenyewe wenyewe.
Na ndio unaona msikiti huwezi pata picha ya shekhe na bibi yake, lakini kanisani unapata picha ya mchungaji na bibi yake. Na hivi karibuni nasikia wataweka picha ya watoto.
Ni kuonyesha nani ni wenye wako in charge, wenye wana
Maliza.
Yaani wenye yuko in charge, wewe nyumba ya Mungu unaweza enda kuweka picha yako, siweke kwako nyumbani. Yaani acheni, hii ni mchezo hii. Huwezi weka nyumba ya Mungu ukaweka picha yako na mke wako. Hii ni kumaanisha hiyo ni yake.
kutambulisha tu watu pasta wa hiyo kanisa ni nani na nani.
Hiyo ni mchezo hiyo. Hiyo ni mchezo. Hiyo sio kutambulisha. Hiyo ni kukuonyesha hiyo ni mali yake. Na ndio unaona kule huwezi enda kuongea ongea. Ukiongea unaambiwa kanyaga nje. Kwa sababu hata yeye ndio ameregister kule. Unaona? So Uislamu dini ya watu wote, na ndani ya Uislamu hakuna ubaguzi. Haiangaliwi kara yako, haiangaliwi urefu wako, haiangaliwi weupe wako, hapana. Watu wote mbele ya Mwenyezi Mungu ni the same, lakini kuna wale watu bora kuliko wengine. Kuna watu special kuliko wengine. Ni gani hao? 49:13. Sikiza wale special kuliko watu wengine ni gani kwa Uislamu?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ehe.
Enyi watu, kwa hakika tumekuumbeni nyote kwa yule mwanamume mmoja Adam na yule mwanamke mmoja Hawa, na tumekufanyieni mataifa na makabila mbalimbali ili mjuane tu basi, sio mkejeliane.
Asante. Asante. Sio unakejeli mtu.
Hakika heshimiwa sana miongoni mwenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule amchaye Mungu zaidi katika nyinyi.
Basi yule ambaye ako na heshima kwa Mungu ni yule ambaye ni mcha Mungu zaidi, na anayejua nani mcha Mungu zaidi ni Mungu. Wewe huwezi jua, hata mimi siwezi jua. Anayejua mcha Mungu zaidi Mungu. Huyo ndio special. Wengine they the same. Ndio unaona hata waziri akiingia kwa msikiti. Sasa tuna mawaziri Waislamu wakiingia kwa msikiti, apate msikiti imejaa, anaswali hapo nje. Lakini kwenu wacha MCA akuje, utagonga gongwa hivyo, wewe kijana, enda huko nyuma, kiongozi amekuja, ndio akae pale mbele, kwa sababu anajua atatoa kanini ka kitu. Na kwa msikiti hakuna hata kupewa ruksa ati waziri simama ati uongee na watu mambo ya siasa. Kama ni siasa anaambiwa kwenda huko nje. Hapa ni nyumba ya Mungu, ni ibada. Tukimaliza kila mtu anaondoka anaenda zake. Yaani Uislamu very simple.
Wa chenyewe unajua sasa hii kitu inachanganya kidogo. Sasa nilikuwa niulize,
Uliza ile kitu yote inakuchanganya.
kuna yenye niliona ati paradise ya Waislamu vile itakuwa, nikashtuka. Like wanasema kutakuwa sijui na mavirgins, sijui kutakuwa na mtu atapewa mavirgin wawili kila mtu.
Ati wawili.
Na ni Muislamu alikuwa anasema, nilimuona.
Aliyekwambia wawili nani? Hakuna mahali ameambiwa wawili. Yaani peponi, yani paradise, tunapata aina yoyote ambayo Mungu ametuandalia kule. Sasa wewe ungetueleza paradise ya Wakristo iko na nini na nini? Kwanza sikiza paradise ya Waislamu inaanza namna gani? 43:68 Quran. Yaani tuna kila kitu kule. Sawa? Sasa wewe ungeniambia sisi Wakristo, kama wewe si ni Mkristo, useme wewe Mkristo ukifa utalipwa hii na hii na Mungu. Yaani huko paradise mnaambiwa kuna nini na nini na mnaenda kufanyaje? Sikiza sisi tusaambiwa vizuri.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
43:68. Ehe.
Enyi waja wangu mli wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Asante. Asante.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili.
Teremka baba.
Ingieni bustanini, yaani peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Sasa tunaingia na wake zetu tena tunafurahishwa humo. Sikiza habari, teremka.
Watakuwa wanapitishiwa sahani za dhahabu
Tena kutakuwa na sahani za dhahabu. Alafu si ati inakuja tu fwap. Unaona eh? Sikiza habari.
na vikombe vya dhahabu
Tena kuna vikombe vya dhahabu. Teremka baba.
na vitakuwamo ambavyo nafsi zinavipenda.
Na kutakuwa kila kitu ambao nafsi inapenda. Yaani nafsi yako kama inapenda samaki anakuja. Fia.
Sasa kama utaendana pia na bibi yako, kumaanisha pia mechi itakuwa huko
Mechi iko. Hivyo nyinyi mechi yenu inaishia hapa.
mbinguni.
Kwa sababu kule ni malipo, ni raha. Kule hatuendi kufanya ibada.
Kule tunalipwa yale tuliyofanya duniani, ni malipo. Sasa wewe kama unapenda mechi unaendelea na mechi yako tena vizuri mno.
Na sasa bibi yako akikosa kufaulu kwenda peponi, utapewa mwingine.
Na mara hizi bibi yako akikosa kufaulu, kuna mwingine utapewa, unarepresiwa tena, unapewa mcha Mungu zaidi kule, yule aliyefaulu. Yaani peponi ni raha. Sawa, eh? Hapa duniani ndio unaona tunaamka asubuhi, tunaenda kuabudu mara tano kwa siku. Tunafanya hii yote ili tupate raha ambayo tutaipata huko mbele, ambayo ni paradise. Chochote unachotaka kiko kule, mechi inaendelea. Yaani wewe ukitaka nini unaipata paradise, kwa sababu ulistruggle hapa duniani. Hapa duniani tunafanya mtihani, ukifaulu tu basi wewe unaingia paradise. Ukiingia paradise, yani iko na raha yoyote ambayo mwanadamu anaitaka iko kule. Malizia baba.
Na vitakwama ambavyo nafsi zinavipenda na macho yanavifurahia,
Na una kila kitu ambayo macho inafurahia utaipata.
na nyinyi mtakaa humo milele.
Tena tunakaa humo milele, hamna kutoka. Si ati unaingia leo unatoka, hapana, unakaa humo milele. Para vizuri, eh? Teremka baba.
Na hii ni bustani, yaani pepo, mlioridhishwa na hayo mliokuwa mkiyafanya.
Yaani tumerithishwa kwa sababu ya yale tuliyokuwa tukiyafanya. Wewe unaamka saa 11, unaguza maji baridi, unatawadha, unaenda kumsujudia Mungu. Wakati wewe labda saa hiyo unang'orota, namsujudia Mungu, unafanya hii yote kwa ajili ya kutaka kuingia paradise. Sasa paradise nikiingia, napata chochote ambacho ninachokihitaji kimo kule. Chochote tu nataka kiko kule. Yaani sisi pepo yetu alhamdulillah, yaani tunapata chochote ambacho tunakihitaji kiko kule.
Hiyo peponi yenyu ni ngori man. Juu sasa mechi
Iko kabisa. Kwani mechi ni haramu?
sasa nadhani mechi itaishia huku duniani.
Sasa itaishaje na sio haramu, ni kitu mzuri. Sasa kitu mzuri kinaishaje? Kwanza mechi kwetu Waislamu ni ibada.
Sasa si unaona shida ni hapo mahali unasema kaa bibi yako hataenda, wewe unapewa mwingine.
Utapewa mwingine kwa sababu Mungu anaridhisha watu namna walivyofanya ibada zao. Kuna mwanamke ambaye ataingia paradise na kuna mwanaume ambaye ataenda motoni, na kuna mwanaume ataingia paradise na kuna mke ataenda motoni. So yule ambaye ataingia paradise ndio atabadilishiwa, anapewa huyo mke. Para vizuri eh? Kwa sababu kwanza mechi ni raha, kama una habari labda wewe huja nini, na mechi ni ibada, kwa sababu leo ukizini unapata nini?
Ila, kuzini ndio nini?
Hujui kuzini. Kuzini ajui. Kuzini ni pale unapolala na mke msichana ambaye hujamuoa, sawa eh? Kwa sababu lazima uoe. Sasa kuzini unapata dhambi kwa sababu umelala na mwanamke ambaye si halali yako. So na ukipata dhambi wewe unaenda, usipotubu zile dhambi, na kuna mikakati yake ya kutubu, sio mchezo, sawa eh? Kama vijana wanapigwa mijeredi tena mia viboko tena watu wanaitwa kwa kiwanja, kwa sababu zinaa kwanza inaleta ufukara, inaleta umaskini, zinaa inaleta maradhi. Saa hii ukimwi, watu wanang'ang'ana na ukimwi, hii imeletwa na zinaa. Leo wewe ungeoa wake wawili haungepata ukimwi kwa sababu hauna nafasi ya kuenda nje, lakini wewe unabaki na kamoja, unatembea tembea nje, unaleta ukimwi kwa bibi yako, au gonori ama magonjwa mengi yanakuja.
Sasa unajua hadi ukiwa wawili bado huwezi tosheka. Juu huo wa pili bado atakuboa.
Nani alikwambia? Labda huyo mgonjwa. Sasa angalia, ukioa wawili na utosheki, ukaoa watatu na utosheki, ukaoa wanne na utosheki, wewe unatakikana uende kwa daktari, wewe ni mgonjwa.
Unajua mtu utaka vitu mpya mpya. Ukikaa na huyu tena unaona umechoka na yeye.
Ah, hiyo itakuwa mchezo sasa. Wewe uko na wanawake wanne, yaani kwa wiki unaenda kwa huyu, unaenda kwa huyu, unaenda kwa huyu, bado na uende ukazini, basi itakuwa ni mgonjwa.
Unajua unakaanga hivi unaona mali ingine.
Mahali gani? Na wakati wanne uko na mrefu, uko na mfupi, uko na nini?
Mke si nguo.
Ala,
Sisemi mke, nasema sasa useme uko na hao wake wanne tena uone mali ingine kali. Sasa
ati mali ingine kali. Wewe wacha mchezo. Wewe itakuwa sasa wewe unahitajika ufanyiwe dua, kwa sababu sasa kama utosheki na wanne, basi wewe mgonjwa. So Uislamu ni dini ambayo inakueleza mpaka siku ya Kiyama tunaelezwa kutakuwa nini. Sijui kama Wakristo mnaelezwa Kiyama, yani wakati tunafufuliwa tunalipwa namna gani? Hebu sikia 69:13 Qur'an. Nianzie hapo alafu tuchukue maswali, manake naona mengi. Kijana amuelewa kwa sababu unajua damu yake moto, anasema hata wanne hatosheki, labda awe ako na tatizo. Unaenda tu kwa daktari, ana squeeze kidogo, Unaacha kwenda spidi sana. Wanne kama utosheki una matatizo.
69:13 anasema Mwal Karim.
69:13. Tafsiri hizo nyanya.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na litakapopulizwa baragumu mpulizo mmoja tu, wakafa viumbe wote vyote,
Sikiza, tunaambiwa itapigwa tarumbeta, ndio inaitwa baragumu, viumbe vyote wakafa. Sawa, eh? Hata malaika wanakufa. Sawa, eh? Maanake ni viumbe. Sikiza habari.
na ardhi na milima ikaondolewa na ikavunjwa mvunjo mmoja.
Yaani milima, kila kitu inaondolewa. Sikiza habari hiyo.
Siku hiyo hilo tukio litakuwa limekwisha tokea, nayo ndiyo kiyama.
Asante.
Na mbingu zitapasuka, basi siku hiyo zitakuwa dhaifu kabisa, na malaika watakuwa kandoni mwake hizo mbingu, na malaika wa namna nane watachukua kiti cha enzi cha Mola wako juu yao hawa wa dasturi.
Asante. Asante. Asante.
Siku hiyo mtahudhurishwa,
Yaani wanadamu wote wanahudhurishwa. Tena sisi tumeelezwa wanadamu wanafufuliwa siku ya mwisho wakiwa uchi wa mnyama, namna ulivyozaliwa. Yaani mnafufuliwa mkiwa uchi, mpaka watu wote watawekwa wakiwa uchi. Na hapo ndio na Bi Aisha alimuuliza Mtume, itakuwaje wanaume na wanawake kiwanja moja na wako uchi? Unaambiwa ile dhiki itakayokuwa siku ya mwisho haitakuwa na wakati wa kuangalia kama huyu ni mwanamke au ni mwanaume, kwa sababu kila nafsi inalia. Sikiza habari,
haitafichika siri yenu yoyote.
yaani siku hiyo hakuna siri itafichika. Teremka.
Basi ama yule atakayepewa daftari yake kwa mkono wake wa kuume au kulia,
Yaani ukipewa kitabu chako, kwa sababu kila mwanadamu amefungiwa kitabu kwa shingo, lakini huwezi kukiona kwa haya macho. Kinaandikwa chochote ambacho unachokifanya. Wewe unasema ati Yesu alikubebea dhambi, hamna. Wewe utaulizwa yoyote uliyoyafanya. Kama hujatubia kwa Mungu, utaenda kulipwa hayo uliyoyafanya. Hakuna ati mtu mmoja aende kule akufe, wewe ukuje Kenya ufanye zinaa, Yesu abebe. Uibe simu ya mtu, Yesu abebe. Wewe na kwa nini mkienda hapa kotini hauambiangi jaji, jaji ni kweli nilirepu ule msichana lakini Yesu alibeba hiyo dhambi? Mbona mwambiangi jaji hivyo?
Hivyo unajua sasa ni ile ukishafanya hiyo kubeba inamaanisha ukifanya hiyo dhambi utubu atakusamehea.
Sasa mbona mwambiangi jaji Yesu amekusamehe, sasa achane naye jaji?
Sasa si pia Waislamu wanakuanga kotini, mbona?
au majaji
Waislamu hukumu yetu tofauti sana. Nimekuambia kama mzinifu mwanaume na mzinifu mwanamke wanapigwa viboko ndio wapewe msamaha.
kama wameoa kuolewa.
Ndakuonyesha saa hii. Sikiza habari.
Basi ama yule atakayepewa daftari lake kwa mkono wake wa kulia atasema kwa furaha, haya, someni daftari langu nililopewa sasa hivi.
Asante.
Hakika nalijua ya kuwa nitaipokea hesabu yangu kwa uvizuri, kwani nikifanya mazuri.
Asante.
Basi yeye atakuwa katika maisha ya raha, katika pepo tukufu.
Unasikia watu ambao watapata mkono wao wa kulia watakuwa katika raha tena peponi. Malizia baba.
Vishanda vya matunda yake vitakuwa karibu vinachumika bila ya taabu.
Teremka.
Waambiwe, kuleni na mnywe kwa furaha, kwa sababu ya vitendo mlivyofanya katika siku zilizopita.
Asante.
Walakini atakayepewa daftari lake katika mkono wake wa kushoto,
Atakayepewa kitabu chake kwa mkono wake wa kushoto, ule atasema
basi yeye atasema, oh, laiti nisingalipewa daftari langu,
lau angalau singepewa hii kitabu changu. Kwa nini?
wala nisingalijua nini hesabu yangu.
Wala nisingelijua hesabu yangu. Kwa nini?
Laiti mauti yangemaliza kila kitu changu.
Ataomba afadhali akufe kwa sababu anapelekwa motoni.
Unaona sasa Wakristu na Waislamu si wote tuna ni moto. Si unaona si wote tunaamini ni moto.
Sio wote tunaamini ni moto. Kama wewe hautakufa ukiwa Muislamu, Mungu anasemaje? 3:83 Qur'an. 3:83, 85. Pole pole kijana. Ndio niingie swali lingine.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Ukitafuta dini nyingine ambayo si ya Uislamu, Mungu hatoikubali, kwa sababu Mungu ameteremsha dini moja ya Uislamu. That's why tunatoka msikitini tunakuambia uwe Muislamu.
Sasa niulize, sasa si Ukristu ilikuja mbele ya Uislamu?
Wapi katika kitabu inasema Ukristo ni dini? Wacha kukuja mbele ya Uislamu. Wapi inasema Ukristo dini kwa Biblia?
Si sasa si watu wanafuata Jesus ni Christian. Si sasa mimi namaanisha aje? Quran
Hiyo unajua hiyo sasa ni kama opinion poll yako eh? Hiyo ni opinion. Je, Wakristo wanafaa
Uislamu ilianza lini? Uislamu ilianza lini?
Uislamu ilianza lini? Anauliza swali 2:213. Bwana tumueleze tu polepole.
2:213 Alkarimu.
Asante.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
Dini alikuja nayo Nabii Adam alayhi salam.
Adam alikuwa Muislamu.
Alikuwa Muislamu Nabii Adam, ndugu yetu Muislamu.
Waje sasa tutajua aje alikuwa.
Malizia.
Kisha wakaitirafiana.
Yaani Adam alikuja na dini moja ya haki. Sawa? Ndio Nabii Adam amekuja nayo. Hii dini ya haki aliyokuja nayo inaitwaje? 3:19 Qur'ani.
Wanasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, bila shaka dini ya haki mbele Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka, bila wasiwasi, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, na aliyokuja nayo ni Nabii Adam alayhi salam.
Sasa tutajua aje ni alikuja na.
Si tumeelezwa
Unajua sasa pia ukisoma Bible pia inakuambia Adam hakuwa hata ituambia alikuwa Muislamu.
alikuwa gani katika Biblia? Wachana na Adam. Wapi Biblia inakwambia ukuwe Mkristo? Wachana na Adam.
Sasa unajua sisi tunaombanga Mungu, nyinyi mnaomba
Sijakataa kuomba Mungu utakuja huko. Wapi Biblia inasema Ukristo dini?
hakuna.
Hakuna. Mbona wewe umekuwa dini ambao hakuna katika evidence?
Sisi unajua sasa tunafuata mwenye alianzisha.
Yesu hajaanzisha Ukristo. Wakati wa Yesu hakuna Ukristo.
As in,
Yesu wakati aliondoka hakuna kitu inaitwa Ukristo. Sasa utafuataje kitu ambacho you don't know the roots of that something? First of all, ukifuata kitu angalia roots ya hiyo kitu, ni kweli ina exist ama hakuna.
yani, apart from
Sasa wewe nani alikwambia kwanza Ukristo ni dini? Who told you Christianity is a religion? Ulitoa wapi hiyo fikra? Au ulitoa kwa kitabu gani? Mimi ukiniuliza nilitoa wapi Uislamu ni dini, 626 Quran. I have the proof. Sasa wewe kijana mdogo ulitoa wapi?
sasa
Unajua Gen Z nyinyi mmesoma siku hizi, hamwezi danganywa. Sikiza inasemaje?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Hey. Sisi tunaambiwa na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyoka. Hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyoka. Tena mimi nimekuwa Muislamu kwa sababu ya hii 200 238.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba. Kuweni na nyinyi Waislamu.
Mimi nimeambiwa nikuwe Muislamu. Sasa wewe ulikuwaje Mkristo na ulitoa kitabu gani?
Sijasema ati Ukristo ni sasa, unajua ukifuata Yesu sasa si wewe ni mfuasi wake juu mwenye alimtuma si ni baba yake.
Sina tatizo. Lakini Ukristo ulitoa wapi?
Lakini unajua bado hapo
Hivi Yesu alikuwa anaenda msikitini, kanisani? Turudi kwa Yesu. Kwa Biblia Yesu alienda msikitini, kanisa?
mimi alikuwa anaenda synagogue.
Synagogue. Synagogue ni msikiti, ni kanisa?
Na hapo sasa ndio mi najua tu alikuwa anaenda kuomba.
Ndio nauliza ni kanisa msikiti?
Sasa unajua hizo enzi kukuwa na kanisa. Sasa hizo siku si walikuwa wanaita synagogue,
Wacha tuulize 4:14 Luka baba. Pole pole kijana.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. 4:14 inasema, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Teremka.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Tumeambiwa ilikuwa ni desturi yake, maana yake kawaida yake. Sasa sinagogi nini? Tuulize Biblia, walioandika wanajua maana yake, wanatuambia nini?
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Kumbe walioandika Biblia, mimi sijazaliwa ikiandikwa. Walioandika Biblia walituambia hii sinagogi isiwapatie chenga, ni msikiti
msikiti ya Wayahudi.
ya Wayahudi, kwa sababu Yesu hakuwa Mkikuyu. Ukienda pale Kiambu kuna msikiti ambao Wakikuyu wametengeneza. Wakikuyu wakiingia kwa msikiti wanakuwa dini gani?
Waislamu.
Waislamu. So Yesu naye akiingia kwa msikiti ambao imetengenezwa na Wayahudi atakuwa dini gani?
Haya hapo
Mbona hapo kwa Yesu unapiga chenga? Kwa Wakikuyu umerudisha vizuri.
Yesu akiingia kwa msikiti imejengwa na Wayahudi, atakuwa dini gani?
Sasa unataka kusema Yesu aliswali kwa msikiti?
Sio mimi, kitabu inatuambia Yesu alikuwa Muislamu. Ni wewe ukatae tu hadharani, tena jua limewaka ukatae.
Yesu hakuwa Muislamu.
Alikuwa dini gani kama sio Muislamu?
Sasa si yeye mwenyewe baba yake ndio God, si ndio nini?
Kwani Yesu alikuwa na baba mzazi?
Sasa si yeye si ndio?
Asante sana, enda upumue kidogo, sije ukasema nimekupeleka mbio. Brother, nafasi ya kwako. Muislamu eh? Haya. Na kuna watu waliniambia leo wanakuja mbio mapema. Ah, nikaribishie huyo kaka. Karibishie huyo kaka. Asante sana, karibu sana.
Tunafundishana.
Kufundishana tu. Aya, kaka mimi wananiita Salim. Sijui wewe?
Mimi naitwa Kennedy.
Kennedy, asante sana. Kennedy, Muislamu, Kristo?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo, asante sana. Sisi ni Waislamu, tumetoka msikitini tukasema tutembee tembee tusikize nao Wakristo wanasemaje kuhusu Uislamu. Je, una swali yoyote ungependa kuwauliza Waislamu? Ndio umetupata hivi, bahati nzuri umetupata. Swali yoyote ya kidini, siasa sisi hatufanyangi, lakini mambo ya dini, uliza swali yoyote ambayo inahusiana na dini. Swali yoyote ungependa kuwauliza Waislamu?
Sasa swali la kwanza naanzia pale ambapo mwenzangu ametoka hapa.
Naam.
Na wewe ulikuwa unamueleza ya kwamba Yesu alikuwa anaenda katika msikiti.
Kabisa, iko mpaka leo, inaitwa Masjid Al-Aqsa, iko mpaka leo.
Ya, sasa swali langu nauliza, katika dini ya Kiislamu mwamtambua Yesu kama nani?
Asante. Qur'ani 3:45. Tunamtambua Yesu kama nani? Maswali mazuri ndio nikakuitishia Qur'ani. Sikiza inasemaje?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Kumbukeni uliposema malaika, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Asante. Asante.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam, mwenye heshima katika dunia na akhera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Teremka baba.
Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake, na atakuwa katika watu wema kabisa.
Asante. Asante.
Mariam akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto na hali mtu yoyote hakunigusa?
Asante.
Akasema Mola wake, ndivyo vivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba anavyopenda.
Asante.
Anapohukumu jambo uliambia kuwa, basi likawa.
Teremka baba.
Na Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika na kujua elimu ya kujua Taurati na Injili, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Yesu sisi tunamwamini ni nabii, tena ni ndugu yetu Muislamu, kwa sababu Waislamu wote ni mandugu, tena ni mtume kwa wana wa Israeli. Hakutumwa kwangu, hakutumwa kwako, ametumwa kwa wana wa Israeli. Ni kabila ya Yakobo, kabila 12, ni watoto wa Yakobo kabila 12, alitumwa kwa hao. Lakini Muislamu ndugu yetu tunamwamini ni mtume wa Mungu, Mungu kamtuma
Sasa mnaamini ni mtume.
kabisa, ni mtume wa Mungu
Sasa umeniletea swali lingine, kwa sababu unasema ya kwamba ametuma kwa Israeli peke yake,
kabisa. Hakutumwa kwa Wakisii, Wajaluo wala Waluya wala Wakikuyu
na kwa sababu tunaamini ya kwamba namna vile umesoma kitabu kinaeleza, naamini ya kwamba ni Mungu ndiye anazungumza ama nani anazungumza?
kabisa. Qur'ani maneno ya Mwenyezi Mungu 100%.
Sawa. Sasa kama ni maneno ya Mwenyezi Mungu, ni wapi pale ambapo nyinyi kama Waislamu ama mlitumiwa nani? Kwa sababu ama hizi mataifa zingine tuseme ya kwamba Yesu alitumwa kwa taifa la Israeli peke yake, na hizi mataifa zingine zilitumiwa nani sasa?
2107. Ndio umekuja kwa swali 2107 baba, mpe vitu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
Safiri.
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Mtume aliyetumwa kwa ajili ya watu wote anaitwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndiye ametumwa kwa Wajaluo, kwa Waluya, kwa kila binadamu. Wale wengine walikuwa wanatumwa specific kwa watu wao, na ndio unaona hata wewe, hata ukiwa Mkristo aina gani, huwezi jua lugha ya Yesu kwa sababu hakutumwa kwako. Lakini Mjaluo, Mkisii, Muislamu anajua lugha ya Bwana Mtume Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ametumwa kwake.
Sasa hiyo lugha wewe unasema na mimi siijui.
Kabisa hujui lugha ya Yesu. Saa hii ukiwa Muislamu ya Muhammad unaijua wakati ukiwa tu Muislamu, ukikubali kuwa ni mtume wako lazima utaifahamu.
Hiyo ya Muhammad.
Na ndio unaona ni mandatory kwa mtu yoyote akisilimu lazima afunzwe, tena unafunzwa free lugha tu arabia, tena free, pole pole unaambiwa alif ba ta tha, pole pole tu mpaka unaelewa, tena haina uzito.
Swali lingine, kwa sababu umeeleza vizuri wakati Yesu analetwa na Qur'ani yenyewe imeeleza pale vizuri
Lete swali. Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli
namna amezaliwa.
tena kimiujiza.
Sasa nauliza, na huyu Muhammad alizaliwa kwa njia gani? Ningelipenda nijue.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa na babake na mamake. Mamake anaitwa Amina, babake Abdullah. Amezaliwa na baba na mama.
Lakini kumaanisha huyu ambaye alituma kwa nje ya Israeli alikuwa spesheli sana, kwa sababu Qur'ani inatuelezea kwamba atazaliwa kwa uwezo Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Huyu kabisa.
Tunakubaliana na hilo?
Hapo ndio nataka tukubaliane hivi.
Yes.
Wewe wakati unapata mtoto, unapata kwa uwezo wako ama kwa uwezo wa Mungu? Anayepeana watoto nani? Hii microphone mbona ifanye kazi? Wakristo mnafundishwa anayepeana watoto ni nani?
Ni Mungu
Asante. So Yesu amepeanwa na Mungu
na Mungu, lakini kuna tofauti.
na wewe ndakuja huko, na wewe umepeanwa na nani?
Mimi nimepeanwa na Mungu.
Lakini tofauti aliyoweka ni kwamba huyu ana baba, huyu hana baba, huyu amezaliwa na mama bila baba, lakini kuna mwingine ako zaidi yake ambayo ni Adam, hana baba hana mama. Hata Eve hana baba hana mama, kwa sababu Mungu anaumba anavyotaka. Sote ni viumbe vya Mungu. Unapotaka mtoto, Mungu ndiye anakupa. Wewe haukuandika barua uzaliwe Kenya. Labda kama ulikuwa unaandika barua ungesema uzaliwe nchi nyingine, sehemu ambayo labda maisha mzuri mzuri kidogo, lakini ni mapenzi ya Mungu uzaliwe wapi?
Nilikuwa ni mapenzi ya babangu na mamangu.
Sio mapenzi ya babako. Hebu sikieni huyu, ati ni mapenzi ya babake na mamake ndio azaliwe kwa hiyo family.
Watu wangapi wanakuwa tasa, wametafuta watoto wamekosa?
Ni watu wangapi wanakuwa na mapenzi ya kupata watoto na hawapati? Watu wangapi wana mapenzi ya kupata kijana na hapati? Anayepeana watoto ni Mungu, ndiye anapeana mtoto wa kiume na anapeana mtoto wa kike. Wewe unaweza tafuta ukakosa.
Lakini tuweza kubaliana ya kwamba tena
41 42 Qur'ani, 42 41.
kuna wengine hawakutaka watoto na wakapata watoto.
Hakuna mtu ambaye hakutaka mtoto akapata mtoto, kwa sababu pindi unapoenda katika ile tendo, kuna watu hata ni tasa hawana watoto. So anayepeana watoto ni Mungu. Na wewe unapozaa kijana, sio mapenzi yako. Kuna mtu alikuwa anataka kuzaa msichana azae mamake, hazai, anazaa vijana wote. Mwingine anazaa wasichana tupu. Unajaribu kung'ang'ana upate kijana, hakuna, wasichana tupu. Anayepeana Mungu, sio mapenzi yako.
Unakuta wamefikisha dazeni moja bado.
42 41 Qur'an.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu. Anaumba apendavyo, anampa mtakaye watoto wa kike na anampa mtakaye watoto wa kiume,
Asante. Yaani Mungu ndiye anapeana, anampa mtakaye watoto wa kiume au watoto wa kike. Seremka.
au wachanganya watoto wa kiume na wa kike kwa mtu mmoja,
Au anachanganya, unaona mtu anazaa kijana, anazaa msichana, kijana, msichana. Mungu anafanya anavyotaka. Teremka.
na humfanya tasa mtakaye.
Na Mungu anamfanya tasa amtakaye. Yaani wewe ukijaribu hata uende kwa daktari gani huwezi zaa, Mungu amekufanya tasa. Kwa sababu Mungu anafanya anavyotaka. Huwezi kumwekea limitation. Lete swali.
Sasa swali langu, kwa sababu niliona katika maelezo yako unasema ya kwamba hakuna dini ya Kikristo.
Sio maelezo yangu. Nikieleza maelezo yangu naweza kuwa mimi ni mjinga na ni mtu naleta fitina mbele ya watu. Mimi nimesema katika elimu ndogo ambayo niko nayo, hakuna dini nyingine nimeona imetajwa katika vitabu isipokuwa dini ya Uislamu. Nikauliza swali ndogo, wapi katika Biblia inasema kuna dini inayoitwa Ukristo? Ninafaa kuelimishwa kwa sababu sijui na sijapata.
Sasa wewe ndio Mkristo, ungeniambia katika Mathayo 5:3 inasema Ukristo ni dini, tukaisoma watu wote wakasikia. Kwa sababu mimi niliposoma nimepata Uislamu ni dini 626 Qur'an. So usiniwekee lawama. I'm just an innocent. Ni mtu anasoma, nataka kuelimishwa. 626.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Asante. Qur'ani ndio mwongozo wa Waislamu. So Qur'ani ndio inatuambia Uislamu ni dini. Sasa wewe Mkristo, tusaidie katika Biblia, wapi Ukristo ni dini? Kwa sababu Biblia ndio inafaa kuwa mwongozo wenu.
Biblia ukienda Matendo ya Mitume siwezi jua exact vipengele exact, lakini
Matendo ya Mitume inaposema Ukristo ni dini,
utasikiza nikueleze kile ambacho nataka kueleza.
eleza.
Kwanza huu Kristo tunamtambua kwamba ni mwana wa Mungu, na katika utatu anakuwa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na kwa huyo Kristo huyo, na naweza kubaliana na wewe ya kwamba Yesu alipokuwa hapa duniani, yeye si ati alikuwa Mkristo, lakini yeye ndiye alikuwa jina lake anaitwa Kristo, huyo Yesu. Lakini sasa namna alipotoka, wakati amekufa ameenda, na yeye mwenyewe anaeleza kwamba nitawaachia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Hawa mitume ambao aliacha kama kina Paulo, kina Petero, wakaanza kufanya kazi namna vile Kristo alikuwa anafanya. Sasa walipokuwa wanafanya kazi ile, ndio watu wengine wakaanza kusema wale wanatembea kama Kristo. Sijui kama unanielewa.
Sijakuelewa. Mimi nimeuliza hivi.
Huwezi nielewa, lakini
Unaangalia, mimi nimeuliza hivi. Sijauliza Kristo ni nani, nimeuliza wapi Ukristo imeandikwa kwa kitabu yote Ukristo ni dini, kwa sababu ukienda kwa registrar, ukienda kwa labda unachukua kitambulisho ama mambo mengine, utaulizwa wewe ni Muislamu au Mkristo au kotini. Sasa swali yangu ndogo, wewe ulitoa wapi Ukristo ni dini? Sitaki hiyo maelezo mingi, wapi imeandikwa Ukristo ni dini ili mimi nisome pale?
sasa ukitafuta
Kwa sababu mtu anakuuliza swali indirect, mjibu tu kwa roho safi ili asaidike.
si kwa roho safi,
Wapi Ukristo ni dini imeandikwa kitabu gani?
lakini inafaa tuelewane hivi ya kwamba sisi kama Wakristo tunafuata ile Biblia kwa sababu tunaamini ya kwamba ni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Wala sija dispute.
Haya, sasa
Wewe kama Mkristo ulitoa wapi katika Biblia Ukristo ni dini? Nisaidie kaka.
sika
Nisaidie tu mwalimu.
Sasa niambie tu ijaandikwa tuende kwa swali lingine. Sasa anisaidie hiyo, ananizungusha, ananizungusha.
hiyo ni swali, hiyo ni swali ya kutega watu tu akili, lakini hata ikikosa itakusaidia nini?
Sio kutega. Nimeuliza kwa sababu you cannot follow something.
Ikiwa itakusaidia nini?
Ngoja kidogo, inanisaidia hivi, ina maana kwa sababu huwezi danganya watu ati uko na dini wakati hiyo dini hakuna mahali inaapia, itakuwa unaongea uongo, kwa sababu sheria ya Kenya huwezi kuwa lawyer ukadanganya watu ati article fulani inasema hivi wakati haijasema hivyo.
Haina umaana wote, kwa sababu sisi na hata mimi mwenyewe.
Jaji anasema lete hiyo katiba inasomwa pale ili ionekane ile kitu ulikoti iko ama hakuna. Ndio mimi nikaambia kakangu, na wewe unadandia swali ya kakangu, nilimwambia dini ni moja peke yake duniani ambayo hiyo dini ina jina inaitwa Uislamu peke yake, hakuna dini nyingine ambayo imetajwa katika vitabu hatujapata.
Haya, sawa. Sasa dini,
Angalia kidogo boss, hapa nadhani kuna watu wazima. Tulia kaka amalize, kama uko na swali utauliza.
haya, sawa. Sasa umeeleza vizuri, umeeleza vizuri, lakini kwangu, kwa kuelewa kwangu, kwa sababu mimi ni Mkristo na ninapomfuata Kristo, ndio sasa wewe utasema, kwa sababu labda sijafuata Mohamed, utasema mimi ni Mkristo ama Christian.
Unajua unaongea na nini? Ukisema Kristo, Kristo ni nani?
Kristo ni mwana wa Mungu ambaye alikuja kuokoa dunia.
Hapana, hapana. Samueli wa pili 82. Sikiza, Kristo ni jina inatoka wapi?
Inasema mwalimu wangu,
Unajua hapa ndio masomo hamtaki kuyasoma. Sikiza neno hili Masihi kwa Kiebrania.
neno hili Masihi kwa Kiebrania maana yake ni mtiwa mafuta
Kumbe Masihi ni neno la Kiebrania. Malizia.
au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme
Ili awe mfalme anaitwa Masihi, au kuhani anaitwa Masihi, au nabii anaitwa Masihi kwa Kigiriki.
au kuhani au nabii. Kwa Kigiriki ni Kristo.
Kumbe neno Kristo neno la Kigiriki. Sasa ukiona mfalme anaitwa Kristo kwa Kigiriki, hii ni language.
Sasa jina si hata ikiwa itakuwa na lugha gani, kwa sababu kuna lugha tofauti duniani. Hiyo nakubaliana, hata ikiwa kwamba hiyo Kristo inamaanisha kitu kingine ama mfalme kwa Kigiriki, sina shida, lakini kwetu kama Wakristo, kwa sababu tunaamini yeye ndiye alikuja kuokoa ulimwengu,
Kuokoa ulimwengu kutokana na nini sasa? Hebu tuende polepole utueleze.
kwa sababu sawa, sasa umeniuliza vizuri.
Kuokoa ulimwengu kutokana na nini?
Sasa hapa duniani kama vile umeeleza kwamba kulikuwa na wale watu ambao walikuwa wa kwanza, Adamu na Hawa. Na wakati Adamu na Hawa wamekuja sasa, kukawa na generation zingine. Kuna vitu ambavyo wanadamu walipokuwa wanajaa wamefanya dhambi ambayo haikuwa inamfurahisha Mungu, na walikuwa wanafanya haya na Mungu akakasirika sana. Tukifika pale katika upande wa Nuhu, hata Mungu mwenyewe anawaonya, anatuma akisema ya kwamba nitaleta gharika kwa sababu dunia watu walikuwa wametenda dhambi mingi sana, na sasa Mungu alikuwa ameleta mvua ili ikafanya nini? Ikaondoe. Lakini kwa sababu Mungu ni wa rehema, hakuona ya kwamba atabeba dhambi za watu, akisema ya kwamba sasa hawa watu walinitendea dhambi, sasa sitaweza kufanya nini? Kuwarudia tena. Ndiposa tunakuwa na huyu Masihi ambaye ni Yesu Kristo. Yeye alikuja ili kwa wale ambao wanamwamini, hata angalau kwamba ulikuwa umetenda dhambi, ukimwamini unapata tena kusamehewa na unapata nafasi ya kuingia katika wapi? Ufalme wa mbinguni. Sasa huyu yes,
Maneno yako mazuri. Kuna mahali Yesu anasema watu wakiniamini watasamehewa, kwa sababu maneno ya Yesu na maneno yako naona ni tofauti.
si Yesu anasema katika
Ndio nataka unieleze, kwa sababu kwanza umenianzia kwa Adam.
soma Yohana 15,
Umenianzia kwa Adam. 15 ngapi? Umenianzia kwa Adam.
soma Yohana 15.
Na swali yangu ilikuwa ndogo. Yesu anaokoa ulimwengu na nini?
Umeuliza maandiko, wacha tusome 15 inasema nini kwanza.
Bali Yesu anasema ukiniamini unasamehewa.
Kwani ulimwengu ulikuwa umefanywaje mpaka uokolewe?
Ngapi? Ulikuwa unafanywaje? Na ili dhambi ni gani? Adam wakati yako duniani, mimi sijafanya dhambi. Mungu hawezi kuchukua dhambi ya Adam akaniwekelea mimi. Huyo itakuwa ni Mungu ambaye sio justice. Mungu wa haki atauliza kila mtu na makosa yake. Hata koti ya Kenya, iwezekani babu yangu alifanya dhambi ati mimi nishikwe niwekwe ndani? Haiwezekani. Atatafutwa babu yangu, na hakuna kitu inaitwa dhambi ya asili. Hiyo itakuwa ni kumwekelea Mungu, na Mungu atakuwa ni Mungu ambaye si wa haki. Mungu hawezi kukubebesha msalaba ya mtu mwingine. Na ndio Wakristo tena nyinyi mnasema na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Bwana. Wako mwenyewe, huwezi ulizwa ya mwingine. Sasa wewe huwezi kune, Qur'ani imetueleza mtu ataulizwa kwa dhambi zake.
Na hata Qur'ani pia tumekusomea hapa.
Huwezi ulizwa kwa dhambi ati alifanya Nuhu, alifanya nani, hakuna. Unapewa kitabu chako. Wewe Salim, ulifanya hivi na hivi, mbona ulifanya hivi na hivi? Utaulizwa wewe.
Yeah,
Na sisi kusamehewa kwetu sio Muhammad atamebeba dhambi zetu, hapana. Kusamehewa kwetu nitakuonyesha.
kuchapa viboko.
Hapana, 39 53 Qur'ani. Kusamehewa kwetu kukwaje?
Hujanisomea 15.
Funga Qur'ani msomee 15. 15 ngapi?
Hebu soma 15 15.
Yesu amekuja ili achukue dhambi yako.
Yohana.
Ana 15 ngapi? Pole pole, maana mambo ya dini ni kuelewa.
15:15.
Asante.
Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini nyinyi nimewaita rafiki, kwa kuwa nyote niliyowasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliwachagua ninyi, nami nawaweka.
Soma kuanzia moja.
Kuanzia 1 15 1.
Moja. 15.
Inasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli, na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Niendelee.
Endelea.
Kaeni ndani yangu, nami ndani yenu, kama vile tawi lisilo nanyi msipokaa ndani yangu, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea.
Mpaka ngapi ambayo inasema Yesu anabeba dhambi za watu?
Haya, mpaka pale. Haya, sawa. Kwa sababu ulikuwa umeuliza swali, ulikuwa umeniuliza kwamba wapi pale ambapo Yesu anasema tumwamini, ndiposa nikasema hicho kitabu.
Ndio nataka.
Sasa hapa hiyo ndio swali ulikuwa umeuliza.
Usi nini?
Kubeba dhambi.
Ilikuwa mambo ya dhambi, usigeuze.
Ulisema kwa sababu nilikwambia tukiamini.
Nimerekodi hapa. Ngoja, uliniambia ukiamini Yesu anachukua dhambi yako. Ndio akanipeleka kwa Adamu, akaniambia Adamu alifanya dhambi. Mimi nikadispute, nikasema Adamu alipofanya dhambi, sisi Waislamu tunajua Adamu alisamehewa. Mimi siwezi kubeba dhambi ya Adamu, nitaulizwa yangu. Sasa ilikuwa ututafutie wapi Yesu anasema nimekuja kubeba dhambi zenu. Na ndio wewe ukaniambia kumbe nyinyi Waislamu ukifanya dhambi mnasamehewa kwa kupigwa viboko. Nikakwambia nitakuonyesha tunasamehewa kwa njia gani, ili wewe na wewe unifunze Wakristo wakifanya dhambi wanasamehewa kwa njia gani? Wapi Yesu anasema nimebeba dhambi za watu? Sisi tukifanya dhambi tunafanya hivi. Qur'ani 39:53. Mbona vitu viko wazi? 39:53 Qur'an.
Oh, kwa jina la Mwenyezi Mungu
Kwa sababu kila mwanadamu mtenda dhambi. Sikiza vitu.
mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sema, enyi waja wangu mliojidhulumu nafsi zenu,
Enyi waja wangu ambao mmedhulumu nafsi zenu,
msikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu.
msikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Ati ukafanya dhambi ukasema sasa mimi Mungu hawezi nisamehe. Hapana, usikate tamaa.
Bila shaka Mwenyezi Mungu husamehe dhambi zote.
Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote. Mungu ndiye anatusamehe. Malizia.
Hakika yeye ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu.
Sasa tunafanyaje ndio tusamehewe? Teremka.
Na rejeeni kwa Mola wenu
Yaani kazi yetu, ukifanya dhambi unarejea kwa Mungu kwa kutubu. Sasa unafanyaje?
na mnyenyekee kwake kabla ya kukujieni adhabu.
Unasikia, unarejea kwa Mungu, unanyenyekea kwake. Unanyenyekea namna gani? 66:8 Qur'an. Yaani Uislamu uko very clean, hauwezi bebewa dhambi na mtu. Yaani wewe huwa unapiga watu kabare hapa halafu dhambi yako ibebwe, wewe utaenda kuulizwa wewe. Na ndio unaona polisi wanakuchapa kopa wewe. Hawaendi kusema ati Yesu alibeba, hapana.
Umwibie mtu simu na chaja yake alafu tunasamehewa.
Ati Yesu abebe huko. Sikiza inasemaje?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi mlioamini, tubuni kwa Mwenyezi Mungu toba iliyokuwa ya kweli.
Enyi mliamini, sisi tunaambiwa tutubu kwa Mungu. So sisi tukifanya makosa Waislamu tunatubu kwa Mungu, tunajipeleka kwa Mungu direct. Tunatubu. Hakuna ati mambo Muhammad alitubebea, hapana. Sisi tunatubu kwa Mungu.
Vile vile hata sisi tunatubu kwa Mungu direct.
Oh, kumbe hata nyinyi mnatubu kwa Mungu.
Tunatubu kwa Mungu.
So hakuna mtu aliwabebea dhambi.
Kumbuka ya kwamba Mungu ako katika utatu.
Sasa unaona kaka yetu tunaelewana vizuri.
Mungu ako katika utatu.
Sio tumeacha hiyo ya dhambi, tumekuja ya Mungu.
Mwana, Roho na Baba.
Asante. Wapi inasema katika Biblia Mungu ni watatu? Kwa sababu mimi naposoma Zakaria 14:9 baba.
Ya dhambi kaelewa.
Ya dhambi kaelewa. Unajua mtu mzima ndio tuende kwa ingine, dada yetu pia amerudi.
Kandamiza sana.
Siwezi kukandamiza sana, alafu kuna kijana pia hapa arambe kidogo. Hapa tunaelimishana kwa sababu leo watu wanakaa wanaongea kuhusu politics, lakini mambo ya Mungu watu wanaona ni ngumu sana kuongea, na ndio unaona ikatokea mambo ya Mackenzie. Lau ungepitia kwa Waislamu, Mackenzie haingepatikana, ati mtu anafunga akaende akaone Yesu. Hiyo utauliza, usiwe na wasiwasi. Hata OCS tuko naye ni Muislamu. Sasa ungeenda ushike yeye umwambie Alshababu, tena mkubwa wa DCI Kenya Muislamu. Sasa hiyo ni kitu ambayo haikuli saa hii. Selemka baba. Safiri.
Zakaria 14.
Kabisa. Wala hakuna mtu amekataza mtu kuworship. Hata kama una worship jiwe, hakuna mtu anakukataza. Kenya kuna freedom of worship. Tuna watu wanaitwa atheist ambao hawana Mungu. Wana wako Kenya. Kenya is a secular state. Huwezi uliza mtu yote. That's why hatuulizi mtu wala hatulazimishi mtu kuuliza. Ni kakangu ameniambia he want us to discuss. Bas, we have that. Safiri.
14 ngapi baba? 14 aya ngapi baba?
Nimekuwa 14:9 Zakaria.
Inasema, naye Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi yote.
Sikiza, naye Mungu atakuwa mfalme juu ya nchi yote.
Siku hiyo Bwana atakuwa mmoja
Siku hiyo. Sikiza, Mungu atakuwa mmoja.
na jina lake mmoja.
Biblia inasema Mungu ni mmoja. Wewe ulitoa wapi watatu?
Nimesema Mungu ni mmoja, lakini ako katika utatu.
Wapi inasema?
Labda kuelewa kwako ndio uelewe.
Hakuna shida.
Ako katika utatu.
Nataka nielewe.
Sasa katika ile utatu Mungu
Sina shida. Nataka nielewe.
yeah? Mungu.
Nataka nielewe, wala sina shida. Wapi andiko inasema Mungu ni mmoja lakini wako watatu?
Sasa unajua sisi tofauti ya Ukristo na Uislamu sasa inakujianga hapa. Dini ya Kristo kazi yake mingi ni kucontradict Biblia.
Mpe andiko tu.
Nilikuwa nataka andiko tu, verse.
Hapana. Sina, kwa sababu mimi sina wakati wa kusoma Qur'an.
Oh, huna.
Lakini contradictions, kwa sababu utasoma hili, unasoma Biblia, ndio ujue kwamba Biblia ndio kitabu takatifu duniani kote.
Aya, asante. Nilikuwa nataka kwambia kama huna, ukiwa huna, hakuna shida. Nilikuwa nadhani kuna andiko utanipatia.
Muislamu hawezi fanya Uislamu bila Biblia.
Okay, asante, asante. Haya, karibu brother, haya, karibu brother, karibu brother.
Lakini Wakristo
So kaka ameniambia hana. Mimi ananiita Salim.
Eric,
Eric, asante. Muislamu Kristo.
Mkristo.
Asante sana. Je, uko na swali ungependa kuuliza? Dakika moja tu. Manake iza isije ikaingia. Haya, asante. Una swali ungependa kuwauliza Waislamu?
Yangu si swali, yangu nilikuwa nataka kusaidia mzee mwenye alikuwa hapa, nimesikia amechanganyikiwa kidogo. Wakati umemuuliza mambo na Yesu, vile umemuuliza Yesu anambeba aje dhambi.
Sauti, watu wanataka kukusikia.
Okay. Nasema mzee mwenye alikuwa hapa umemuuliza inatokea aje Yesu alikuja kubeba dhambi zetu, si ndio? Yeye ameshindwa kueleza. So mimi nilikuwa nataka nieleze kidogo ndio muweze kuelewa.
Na utatupa verse pia. Manake tunataka tuone pia verse.
Okay, sawa. So kwa Biblia kuna the two testaments. Kuna the Old Testament, kuna the New Testament. Kwa the Old Testament mkifanya dhambi mlikuwa punished as a community. Ndio maana unaona Mungu alimaliza watu na maji. Yani unaona Mungu alitumia maji akamaliza ulimwengu. Hiyo ni the Old Testament. Then Mungu hapo hapo Mungu alifanya agreement na wananchi, akawaambia hata wewe tumia maji ama kitu ingine, disaster ingine kupunish wanadamu, na akawaletea the New Testament. Ukiangalia John, I think it's John 3:16. Hebu nisomee John 3:16. Ile inasema, for so God loved the world.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Niendelee.
Hapo iko sawa. Mwanawe ni Yesu Kristo.
Usicontradict kijana, si wache tu aongee. Tumenyamaza tumsikie kijana pointi zake. Sasa ukiminterrupt kijana, si ataona tunamdharau. Yeye ndio ametoa, wacha ajieleze, tusikie his question.
Wewe utakuja wakati wako hapa.
Ona pole pole tu.
So Mungu alipatiana mwana wake wa kipekee akufe kwa ajili ya dhambi za wanadamu.
Hapo sasa ndio nataka, wapi imesema Yesu anakufa kwa ajili ya dhambi ya wanadamu? Kwa sababu mimi ninavyojua kila mtu of the world that he gave his only begotten son, whoever believe in him, si ati akufe kwa ajili ya dhambi, shall not perish.
Imesema vizuri, for so God loved the world shall not perish.
So ni kuamini, umwamini, sio mambo ya kufa kwa ajili ya dhambi. Usichanganye. That's why we have a lot of churches in Kenya, because kila mtu anataka analeta yake na meaning yake. Soma vyenye iko very clear. Our question was, haiwezekani Adamu afanye dhambi sisi tubebe. Mungu sio Mungu wa injustice. Mungu ni Mungu wa justice. Mungu anauliza mtu kwa makosa yake aliyoyafanya. Na hao watu wa Nuhu unasema wale waliokataa Nuhu ndio waliangamia. Wale walimkubali Nuhu hawakuangamia. Watu wa Sodoma na Gomora, wale waliokataa Nabii Ruth, Ruth aliwaambia msilale na wanaume kwa wanaume. Wale waliomkataa ndio waliangamizwa, wale walimkubali Nabii Ruth hawakuangamizwa, because Mungu ni Mungu wa justice. Hawezi angamiza mtu ambaye hajafanya dhambi.
Hapo kwa Sodom na Gomora Mungu aliangamiza watu wote. Juu alituma malaika wake,
Hakuangamiza wote. Family ya Nabii Ruth kwa sababu haikufanya hiyo vitendo, waliokolewa. Ndio mke wake wakifika njiani akaangalia nyuma, kwa sababu ameangalia nyuma akaangamizwa. So kuna watu waliokolewa kwa sababu hawakufanya ile tabia. Mungu hawezi kuwa na kuangamiza kitu ambao hujui. Sasa itakuwa ni Mungu wa haki namna gani?
lakini hao, sikiza, kwa Biblia kulingana na vile tulisoma ndini, wale waliobaki kule kwa Sodom na Gomora Hata Abraham ndiye aliwatetea kwa sababu malaika walipitia kwake, akawakaribisha, wakakula, wakalala. Tena asubuhi wakienda walikuwa wanapiga story. Ndio Abraham akauliza, vile mnaenda kuharibu, mkipata watu kama 50 wazuri, mtaweza kuharibu hiyo jiji la Sodom na Gomora? Wakasema tukipata hatuwezi haribu, lakini hawako. Wakaendelea, wakaendelea, wakaendelea mpaka aliyekuwa saved ni Lot. So
Kwa sababu Lot alikuwa ni mzuri,
okay, Lot alikuwa, unajua Lot alikuwa I think sijui kwa Kiswahili ni
alikuwa anafanya hiyo homosexual Lot.
alikuwa anafanya.
Hakuwa anafanya. Hata Wakristo wamekushangaa.
Hapana.
Aliokolewa kwa sababu hakuwa anafanya homosexual. Wote waliokuwa wanafanya waliangamizwa.
Mkewe ndio aliangamizwa kwa sababu
Yeye hata alikuwa anakataza watu kufanya hiyo kitendo, kwa sababu ni kitendo kibaya. Mungu hawezi kukuangamiza ukiwa mtu mzuri. Hiyo haijaitokea kwa Mungu wa kweli.
na wasichana wake pia.
Okay, tuseme alikuwa mtu mzuri.
Na wasichana wake yeye ndio akaokolewa. So our question was, wewe, si tunasema kila mtu ana dhambi, hakuna mtu ana dhambi. Wewe uko na dhambi? Na ili usamehewe hizo dhambi unafaa unatubu kwa Mungu, usiseme ulibebewa na mtu. Hiyo ndio tunaeleza watu. So tunakuweka katika script ambayo iko very wazi. Usiseme ati nitarepu mtoto hapa ati Yesu atabeba dhambi. Utashikwa na polisi na utawekwa jela. Na raping inaenda 40 years, 50 years.
Tena kuwazee huko.
Utaozea huko. Kwa sababu wewe unaulizwa kwa yale uliyoyafanya. Unanipata vizuri? Sasa that's ndio tunaambia watu. Usiseme ati wewe uko duniani, wacha mimi nifanye, niibe simu ya mtu, nifanye yenye nafanya, Yesu ata no. You be questionable. Wewe ndio utaenda kuulizwa. So Uislamu ni kitu reality.
Okay, iko hivyo.
Uislamu haina kona kona, very reality. Inakuweka wazi ujue nikikosea nitaulizwa mimi. So that's why wewe unatubu kwa Mungu na unafanya matendo ambayo Mwenyezi Mungu anayaridhia, ambayo yako katika vitabu, sio fikra zako. Are you getting the point? Yeah. Na kuwa Muislamu haulazimishwi na yoyote. Qur'ani 2:256. Hakuna kulazimishwa. Kazi yetu tunakueleza, ukiwa unaona you are willing, unakuwa Muislamu. Kuwa Muislamu ni free. Hakuna membership card. Na ukiwa Muislamu unaingia any mosque ambayo unaipata duniani. Hakuna mosque utapata kuna picha ya pasta na nini. Wacha amalize uta nini? Unanipata vizuri. So mahali popote unapata unaingia. Sio kama kanisa. Kanisa SDA hawezi ingia Catholic. Unaona? Tuko nao, tunajua.
Hiyo unasema haipo.
Tulia nimalize na huyu tumsikie huyu. Haya, sikiza inasemaje.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini.
Hakuna kulazimisha mtu kuingia katika dini.
Uongofu umekwisha pambanuka na upotofu. Basi anayemkataa shetani na akamwamini Mwenyezi Mungu, bila shaka yeye ameshika kishiko chenye nguvu kisichokuwa na kuvunjika.
Basi ndio hiyo. So kazi yetu tunakufikishia. If you are willing, it's okay. If not, it's up to you. Sawa eh?
Lakini mimi kulingana vile nimesikia,
Na.
sijui nyinyi kuna hii upande wa Biblia mnataka kupitia juu juu.
Hatupitii juu juu. That's why tumekuuliza utueleze. Na umesema bado hujapata. Haya brother, karibu. Naona ulikuwa na nini sana, hata unataka kumfukuza kijana. Mimi wananiita Salim
Mimi naitwa Isaac.
Isaac. Asante. Muislamu, Kristo?
Saka, mimi Mkristo.
Mkristo, asante sana.
So mimi swali yangu hata iko
Kuwa mpole, enda pole pole tu ndio tu digest pole pole, usiwe na pressure.
sawa.
Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu?
Mimi swali yangu kwa Waislamu ni why do you always continue comparing Christianity and Islamic religion? Sijaiona nyinyi mkibishana na Wahindi, mkibishana na ma-atheist, mwambie you people are not believing in God. Why don't you come and follow us, the Islam people, the Muslim people, why not following us?
Asante sana,
Mbona mna contradict na Christianity kila siku?
asante sana. Sikiza, asante. Swali nzuri umeuliza. Unataka nikujibu?
Yes.
Si unataka nikujibu pole pole?
Alafu hiyo umesoma hiyo inasema hakuna kulazimisha mtu kuingia kwenye dini.
Si uwe mpole basi nikujibu. Kuingia katika kabisa.
But whatever you are doing, you are trying to entice us. Mnasema mnatufundisha. Why are you teaching us? Do you want us to join you?
Ai, sasa ukisema why are you teaching us, mbona missionary walikuja wakatichi watu Afrika? Si wangekaa huko?
Mimi naongelea about the
Ndio nakujibu, si unataka nikujibu? You must reason like nini, wa missionary ndio wamekuja Afrika ndio wakatufunza wakafunza Christianity, nao Waarabu wakaja wakafunza Islamic. So it's your choice to choose. Na huwezi kataza mtu kufunza. Kenya is a secular education, is a secular state. Mtu yote anakubalika afunze. So kama wewe hutaki kusikiza mafunzo ya mtu, unaondoka unaenda kwa pale unakubalia. Kama hao unasikia ni crusade wanatangaza. Kama wewe huna interest, hautaenda kwao, utakaa nyumbani. Unanipata? Wako na haki, hata wanatangaza crusade yao, wanasema wanaponya vipofu nini. Wewe ukiwa naye utapeleka, kama hutaki, wewe peleka hospitali, is up to you.
So
The choice is yours. Sisi nasi tunaweka, tunahubiria watu. Wale ambao wako interest watasikiza, wale wako interest watajoin, wale ambao wako interest wanapita wanaenda. Hatuwezi kulazimishia mtu. Hii ni nchi ambayo iko na sheria zake. Ndio unaona hatujakulazimisha. My friend, umeuliza mambo ya Wahindi na nini.
haina shida.
Kuna mtu anaitwa Zakir Naik, kazi yake ndio hiyo, anadili nao kwa sababu ametoka huko kwao, anawajua in and out. So na kitabu huwezi wekea mtu bari asisome because kitabu haijaandikwa ni ya fulani. Kitabu ya Mungu lazima isome na watu wote. You cannot put a barrier in the book of that you claim is from God. Kila mtu anachukua Qur'ani anasoma. Hakuna mtu anani. Hata wakati niko na Qur'an nagawia Wakristo hapa, wanaenda wanasoma, kwa sababu mbona ufiche kitabu?
Tunapeanaga bure.
Kitabu sio chako. Chako ukiandika hatuwezi soma, lakini maadamu inasemekana ni ya Mungu tutasoma.
Sio sehemu za siri hizo.
Because vitabu yote tunasoma. Tukipata hata hiyo inaitwa ngita tutasoma.
Ah, sasa nijibu swali sasa. Why are you always comparing Christianity and Islam?
Sisi hatucompare.
Kila siku mna address, you are always addressing Christians.
Sisi hakuna kitu tuna comparing. Sisi kwa sababu wale ambao wameniitikia mwito ananiambia yeye ni Mkristo. Sasa akiniambia ni Mkristo, akiniambia hana dini namfundisha hivyo hivyo. Akiniambia ni Mkristo ndio namuuliza nitolee kwa kitabu ambacho unakiamini. That's what we are doing.
Yeah.
Sasa una other question?
Other question.
Hapo ndipo ulikuwa umechemkia hapo.
Unajua shida yake, anashangaa mbona Muislamu abebe Biblia? Kwa sababu Biblia haijaandikwa ni ya mtu. Kama ni kitabu ya Mungu mtu yote anafaa kusoma. Kwani ni kitabu ya Mungu ambayo anabagua watu? Qur'ani haijaandikwa ni ya mtu fulani, ni mtu yote achukue asome. Sasa huwezi kutuambia ati wewe usijiende na Biblia, ni kama umeifanya ni kitabu ambacho hakifai watu wengine. Mungu ni wa watu wote.
Ukiwa nayo tunawapa Wakristo bure.
So mtu yote anafaa kuchukua Qur'ani, na kesho nikija nakuja na kope za Qur'ani napeana free. Mtu yote anafaa kusoma mwenye anataka. So usituwekee kwa elimu limitation. Elimu haina limitation.
Unasema Qur'an wanapea Wakristo bure. Na mbona mpei Wahindi bure?
Na hatuuzi Wahindi, tukiwapata tunawapatia, hatujawapata enda kuja na
Na mnapea Wahindi.
Wahindi wako hapa.
Muhindi tutampatia.
Wahindi wako hapa.
Hujasema Wakristo walio hapa,
Wewe ukija na Muhindi tutampatia free.
Wewe hata muhindi mwana rafiki yako mwenyewe.
Tunampa.
hujasema walio hapa.
Haya, kuna swali?
Alafu pia mimi
Any other question? Ndio nataka niingie kwa swali mengine.
sina swali lingine, lakini sasa nilikuwa nataka kusema hivi.
Haya, karibu.
Nilikuwa nataka kusema hivi.
Haya, wewe umesema una question. Hii mnatuwekea limitation tusome vitabu. Kukosa kusoma vitabu ndio ujinga inaingia. Mtu anafaa kusoma vitabu vyote. Vitabu vyote.
Wewe mpaka kitabu cha shetani ukipata soma umjue shetani.
Usikose kusoma kitabu, my friend. Ukitaka elimu, soma vitabu kwa wingi. Usiwekewe limitation ya kusoma kitabu. Chukua Qur'ani, weka kwa nyumba, chukua Biblia, weka, chukua hiyo ngita ukipata, weka kama kuna muhindi karibu. Unajua Wahindi sijawapata, kama ako karibu unasoma. Kusoma inakufungua akili. Na ndio unaona Kibaki alipokuja alitoa elimu ya bure, Wakenya wakawa ni wajanja kwa sababu ya elimu. Mtu ambaye hajasoma kidogo ni illiterate, yani anakuwa haelewi. So masomo, na ndio unaona hata Europe nini nchi zingine wako mbele kwa sababu ya masomo, my friend. So usiwekee watu limitation ya kusoma. Mimi wananiita Salim. Napenda kusoma.
Wananiita Brian, mimi napenda kusoma
Asante sana. Aweka swali tusikie. Muislamu Mkristo. Naulizanga hivyo ndio mtu aseme nimekuwekelea.
na mimi ni Mkristo.
Si unaona ndio nasema injika swali.
Swali langu, do you believe that there is a Trinity?
Waislamu tunaamini kuna utatu 5:73 Qur'an. Najua ukiuliza na kujibu tena kwa wepesi.
Oh, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na kwa hakika wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu, yeye ndiye watatu wao, hali hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake.
Tunaambiwa tukisema Mungu ni watatu tutakuwa tumekufuru. Tunaambiwa Mungu ni mmoja peke yake.
The Trinity three in one.
Hakuna 3 in 1. Sisi tunaamini Nyasaye achiel kende mmoja.
Mungu ni mmoja peke yake, hahitaji msaidizi.
Tuna mahesabu
Mungu hazeeki, Mungu hali chakula, hahitaji msaidizi wowote. Utamsaidia Mungu na nini? Hii mali yote unasikia, dhahabu inachimbwa duniani, chuma inachimbwa duniani, kila kitu inatolewa. Hii mali yote ni ya Mungu, na ndio unaona wewe unakuja ukiwa uchi, unarudi hivyo hivyo ukiwa uchi, kwa sababu mali ni ya Mungu yote, Kila kitu ni ya Mungu. Sasa huyo Mungu huwezi hata utamsaidia na nini? Ndio Mungu anasema ametuleta tufanye ibada, lakini kila kitu ni yake na ni mmoja, sio wawili.
I agree. I agree.
Na umekubali, si unaona sasa?
Swali jingine, swali jingine. Mmesema, mmesikia mkisema about John 3 verse 16. Hiyo anasema for God so loved the world.
Akapeana mwana wake wa pekee.
Acha tumsikie swali yake.
Sinamsaidia sasa kama amesahau, ni dhambi kumkumbusha.
Hiyo sijasahau. Sijasahau.
Kama umesahau tukuweke kando tumlete yeye.
Sasa sijasahau.
Oh, hujasahau. Si anasema hajasahau.
Sasa hapo ndio maana mimi nasema Yesu alimtuma mwana, Mungu alimtuma mwanake kuja kwa pekee kubeba dhambi zetu,
Ya kubeba dhambi hajasema. Rudia hiyo andiko.
kwa sababu kwa asili ya dhambi zetu.
Hebu tusoma tuone kama ni kwa ajili ya dhambi.
3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Asante. Kuna mambo imesema dhambi.
Amwaminie, sawa sa,
Imesema hivi, kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
amwaminie asipotee.
Haijasema amekuja abebe dhambi zako. Na ndio ukisoma 6:5 Galatia inasema na kila mtu atachukua furusi lake mwenyewe mbele ya Mungu. Ndio kuna judgment day, utaulizwa yale uliyoyafanya ya siri na ya dhahiri, we mwenyewe.
Swali jingine,
Leta.
ni vizuri mtu kuabudu Monday, Tuesday, kwa sababu mnaona mnasema the God of Sabbath na wengine wanasema wanapumzika Friday.
Kwanza wewe unapumzika gani? Wachana na wengine.
Mimi napumzika siku ya Sabato.
Sabato, wewe ni msabato. Haya, kuna mtu alileta maneno hapa na natakanga tuongee hadharani kwa sababu kuongea ukweli ni kitu mzuri. Wewe msabato unaweza enda Katoliki kuabudu.
Ninaweza,
So wa sabato unaweza enda Sunday kuabudu.
sina ubaguzi. Ninaweza kwa sababu nikisikia kuna ibada Mungu anaongelea, lazima niende.
Asante. Kama unaweza enda sabato kuabudu na Jumapili, mbona unaambia watu basi waende sabato? So every day, kila siku ni siku ya ibada.
Lakini mimi kitu yenye inanichanganya hapo sichaelewa kabisa.
Naam.
Kitu yenye inanichanganya, wanasema hata amri Mungu alipeana 10.
Naam. Naam.
Amri ya 4 nasema nini?
Amri ya 4 ama ya 8?
Ya 4
Ya 4 inasemaje?
Ndio nawauliza.
Ikwangi ya 4 inakuwa nini? 28 kitabu cha Kutoka. Chap chap tumalize.
Hiyo amri ya 4 sasa hiyo.
Kutoka
28. Sisi Waislamu tunaabudu kila siku. Nadhani kama unaishi karibu na msikiti utasikia. Leo ni Friday, tulikuwa msikitini, tunaenda saa 10 msikitini, saa 12:30 tunaenda msikitini, saa 2 ya usiku tunaenda msikitini. Kila siku tunaabudu kwa sababu mwanadamu, kesho Jumamosi hivyo hivyo tunaenda mara 5 kwa msikiti.
kesho Jumamosi hivyo hivyo, Jumapili hivyo hivyo.
Jumapili hivyo hivyo. Wewe ukiwa uko kando ya msikiti utakuwa ukisikia adhana kila siku. So tunaabudu kila siku kwa sababu Mungu yuko kila siku na mwanadamu anahitaji kila siku na mwanadamu anafanya dhambi kila wakati. So tunaomba Mwenyezi Mungu atusamehe kila wakati. Sisi ni binadamu wadhaifu. Sikiza inasemaje hiyo 28 uliosoma.
Inasema ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Ukumbuke siku ya Sabato itakase, ni 8 sio 4, sawa eh?
Hiyo.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Asante, ndio imesema hivyo.
Na wengine mbona wanaenda against the God's will?
Sasa God is will ni gani? Wewe umetuambia unaweza enda Sunday, unaweza enda Saturday.
Hiyo siku ya Sabato.
Sasa wewe mwenyewe unaenda against. Unaona? So wewe mwenyewe unatu confuse.
Mimi nimesema,
Wewe umetuambia Sunday unaweza enda na Saturday unaweza enda. So hauna ile au umechanganyikiwa wewe leo.
nimechanganyikiwa hadi sielewi. Sielewi sasa siku ya kupumzika exactly day ni gani, kwa sababu wengine naona wanapumzika Sunday, wengine nini sijui Friday, hadi sielewi.
Asante. Sisi Waislamu hatupumziki siku yoyote. Sisi Waislamu ukiwa na hela kwa mfuko ndio utapumzika, lakini hiyo kupumzika lazima ufanye ibada mara tano. Sawa eh? Yani leo nikisikia niko na hela nzuri nasema siendi kazi, lakini ibada lazima nifanye. Waislamu tunaabudu kila siku, kazi tunafanya kila siku. Ijumaa ikiisha tunafanya, Jumamosi tunafanya, Jumapili tunafanya. Alhamdulillah kwa Uislamu. Tunafanya 24/7 kazi. Kama una uwezo wewe fanya kazi, kwa sababu unahitaji chakula, unahitaji kulisha watoto kaka. Una swali lingine ama?
Ufanye kazi hiyo siku zote, lakini abudu Mungu siku zote.
Siku zote sisi tunafanya sote unaabudu Mungu.
Lakini siku ya Sabato yeye amesema nini? Uitakaze. Siku ya Sabato hufai kufanya kazi.
Sasa ni siku gani ambayo nyinyi wewe ni Mkristo?
Hiyo ya Sabato.
Ni gani hiyo ya Sabato, Jumamosi, Jumapili?
Ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi ni gani?
Siku ya Sabato mimi najua ni Jumamosi mimi
Wewe ndio unajua ni Jumamosi. So Jumamosi hufanyi kazi.
sifanyi.
Asante. Sasa wale wanafanya Sunday wanakosea eh?
Kwa sababu mimi naona kulingana mimi.
Kulingana na wewe.
Hata Yesu mwenyewe alikuwa anaenda siku ya Sabato.
Asante. Oh, so waambie basi waache kuwa wanaitumia kama wana nini. Haya, kuna huyu kaka niliona ni kama ana swali. Huyu kaka alikuwa, mbona huyu alikuwa anaongea, nilikuwa nataka aulize.
Huyo ndio alikuwa anaongea sana.
Ah, karibu basi. Si alikuwa anazungumza, nilikuwa nataka nimpe nafasi tumsikie dakika moja tu.
Alafu na kibaki dakika chache.
Hamna shida. Social media asi. Haya. Mimi wananiita Salim.
Mimi naitwa Dan.
Dan, asante sana.
Sasa mimi swali yangu, oh,
Ngoja kwanza Dan, tunaendanga polepole tujue. Dan Muislamu Kristo.
Mkristo kawaida.
Asante. Ainjika swali.
Sasa mimi nilikuwa tu nataka kuuliza ama kujua about mambo ya kiama.
Naam. Naam.
Sasa nyinyi upande wa kama sisi wa Kristo naamini siku ya mwisho wale waliokufa watafufuka na watafufuliwa na Yesu Kristo. So nyinyi upande wa Uislamu sijui kama mnaamini hilo.
Sisi tunaamini atakayefufua ni Mungu na itafanyika hivi 39 68 Qur'an. Sababu yeye ndiye alituumba, yeye ndiye atatufufua tena atatulipa. Sikiza habari. Qur'ani na kueleza vizuri vyenye tukio litatukia namna gani.
Oh, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Na litapigwa baragumu,
Na litapigwa baragumu, yani tarumbeta.
watoke watu roho waliomo mbinguni na waliomo ardhini, ila yule amtakaye Mwenyezi Mungu.
Asante.
Na litapigwa tena, na litapigwa mara nyingine, hapo watafufuka wote, wewe wanatazama nini kitatokea.
Yani itapigwa baragumu. Qur'ani inatuambia watafufuka watu wote, na sisi Waislamu tunaamini mpaka wanyama wote watafufuka. Kisha itafika hukumu, wataambiwa kuntu turaba, wawe mchanga, wanakuwa. Teremka baba, bado.
Na ardhi siku hiyo itang'ara kwa nuru ya Mola wake,
Na ardhi itang'aa kwa nuru ya Mola wake Mungu ndiye anafanya hiyo kazi. Teremka.
na madaftari ya vitendo yatawekwa,
Sasa hapa ndio inakuja vitabu vya vitendo vitawekwa.
na wataletwa manabii na mashahidi, na kutahukumiwa baina yao kwa haki, wala hawatadhulumiwa.
Asante.
Na kila nafsi italipwa kwa yale iliyofanya,
Sikiza, hapa ndio sasa tulikuwa tunadifa na rafiki zangu, na kila nafsi italipwa kwa yale uliyoyafanya. We utalipwa kwa yale uliyoyafanya we mwenyewe.
naye Mwenyezi Mungu anajua sana wanayoyatenda.
Kwa sababu Mungu ndiye anajua, yeye ndiye atakulipa, yeye peke yake ndiye anajua. Teremka.
Na waliokufuru watapelekwa katika jahannam makundi makundi,
Waliokufuru, kufuru maanake ni kukataana na amri za Mungu, ukakufuru. Mungu anakuambia hivi, wewe unakataa, ukakufuru. Watapelekwa jehanamu makundi makundi, jehanamu.
mpaka watakapoifikia itafunguliwa milango yake, na walinzi wake watawaambia,
Asante. Walinzi wa jehanamu ambao ni malaika wanawaambia
je, hawakukujieni mitume miongoni mwenu
hakuna mitume waliokuja?
wakikusomeeni aya za Mola wenu na kukuonyeni na makutano ya siku yenu hii leo?
Asante.
Watasema, kwa nini wametujia? Lakini limedhubuti neno la adhabu juu ya wale waliokanusha, nao ndio sisi. Itasemwa, ingieni milango ya jehanamu kakae humo. Basi ni ubaya ulioje kwa wakazi wanaotakabari.
Teremka sasa.
Na waliomcha Mola wao
Na waliomcha Mola wao
watapelekwa peponi makundi makundi,
wataingizwa peponi paradise makundi makundi. Wanaambiwaje?
mpaka watakapofikia wataingia tu na wataikuta milango yake imekwisha funguliwa, Na walinzi wake watawaambia, amani iwe juu yenu.
Ndio hiyo.
Sasa mwalimu, mimi swali yangu hiyo nimekubaliana nayo ya Qur'an. Hii ni apata watu wa Qur'an sasa, waumini wa Qur'an. Lakini sasa mimi nauliza swali yangu, huyu mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu mtume wenyu Muhammad, pia yeye atafufuka hiyo siku ama pia yeye atakuwa na cheo yake, pia atakuwa na yani, akifufuka atafufuka na watu wake. Ndio pia ndio nyinyi mnaamini Muhammad, sisi tunaamini Yesu Kristo ndio mwokozi wa maisha yetu. Sasa huyu Muhammad pia atafufuka ama atafufuka?
Asante. Kwanza sisi kuamini tunaamini vipi? Qur'ani 2:136. Usituwekee kitu ambacho hatuamini, wacha tukupe ile kitu tunaamini.
Ni mtume wa Islam.
Qur'ani 2:136. Pole pole tu.
Relax, relax.
Si unauliza nyinyi Waislamu naamini Muhammad. Hapa wacheni wafunze kitu. Ni watu waliokuja kugawanya binadamu, ati Waislamu wanaamini Muhammad, hao wanaamini Yesu. Sisi Waislamu hatuamini Muhammad peke yake. Qur'ani inasema tunaamini namna gani?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, semeni nyinyi Waislamu, waambie Mayahudi na Manaswara,
Tunaambiwa sisi tuseme, tuwaambie kitu gani?
waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismaili na Ishaka na Yakobo na kizazi chake Yakobo na waliopewa Musa na Yesu
Asante, asante, asante. Na Yesu ambaye ndio Isa.
na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao. Hatutofautishi baina yoyote katika hao, wote tunawaamini.
Waislamu tunaamini manabii wote wa Mungu. Tunamwamini Yesu, Musa, Ibrahimu, Yakub, Muhammad, manabii wote tunawaamini. Sisi hatubagui nabii wowote, hatukuandikia Mungu barua atume nabii tunayetaka kumwamini. Mungu alipotuma manabii tunawaamini wote. Hakuna nabii sisi tunapiga chenga. Ndio nikakusomea. Wewe umesikia propaganda.
Si propaganda.
Waislamu tunaamini manabii wote.
Mimi mbona nyinyi mkiani, mbona msianze kwa maombi yenu mnaanzanga Allahu Akbar. Mbona mseme tu sasa kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Kwa hiyo mmesema mnaamini manabii yote. Eh? Mbona tu
Unauliza swali, mbona tukiomba hatusemi tunaomba kwa jina la Yesu, tunasema Allahu Akbar kwa jina la Mwenyezi Mungu?
mbona hata kesho mbona
Kwa sababu hata Yesu alipofundisha wanafunzi wake hakuwaambia waombe kwa jina lake, aliwafundisha waombe vipi? 6:9 Mathayo. Baba, usiweke vitu hakuna.
naomba kwa jina la Yesu Kristo mwalimu.
Tuulize Yesu alisema tuombe kwa jina ya nani?
Twende kwa acha Biblia iseme.
Sikiza. Pole pole.
Inasema mwalimu wangu, basi ninyi salini hivi:
Yesu anawaambia wanafunzi, nanyi salini hivi.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu, na sisi kama nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amin.
Hakuna jina ya Yesu ametaja, ni maombi.
Lakini hii ni Wakristo wanasalingi hivi, lakini hakuna Muislamu ambaye sali Baba yetu aliye mbinguni.
Haina shida.
Hakuna.
Angalia, unajua
Unajua sasa mwalimu amesema nyinyi mnaamini wa nini wa manabii wote. Ndio mimi nikauliza swali yangu, mbona kama mnaamini manabii wote, mbona msali kwa jina la Yesu Kristo?
kwa sababu nimekueleza hivi, si ameuliza swali na ndio nimemjibu.
Lazima msali kwa jina la Muhammad.
Nimekuambia hivi, hatuswali kwa jina la Muhammad, hatuswali kwa jina la Yesu, tunaswali kwa jina la Mungu.
Unasema Muhammad Rasulullah.
Sisi tunaabudu Mungu direct, hatupiti kwa nabii ndio tumwabudu Mungu, tunaabudu Mungu direct. Ndio hiyo, unanipata vizuri?
Mnapitia kwa nabii.
Hatupiti kwa nabii, tunaabudu Mungu direct. Mungu ndiye ametuumba, ametuweka duniani, na ndio unaona Yesu wakati aliwafunza hakuwaambia wapitie kwa jina yake, aliwaambia waombe hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Na Yesu amekuja kwa nafsi tatu mwalimu. Yesu amekuja kwa nafsi tatu.
Nafsi tatu, eh?
Yeah.
Wapi imeandikwa nafsi tatu kwa Biblia?
Soma, soma, soma.
Wapi imeandikwa nafsi tatu? Tufanyie research.
Angalia mwalimu.
Wewe ukipata nafsi tatu tupe, maana tunataka elimu. Nasikia kama uko na swali. Oh, nafsi tatu weka.
Unajua mwalimu kesho
Wewe si ulikuwa hapa tena.
unajua mimi nakuuliza swali lakini sasa
Sasa wewe ulikuwa hapa unarudi. Nataka karibu. Nataka mtu mwingine bana. Wewe umekuwa hapa saa hii tena unauliza. Wewe tutafutie hiyo utatu. Hakuna shida. Nataka watu wote wapate faida. Unajua hapa ujue sio mahali ati unasema tu bila ushahidi. Lazima unatupa evidence, tunani tafuta ushahidi utatupa. Jatelo nango. Abe. Engima.
Angima.
Donje Islam, Islam ili dini mabela donje.
Adhi donjo.
Adhi donje. Leta swali ya Muislamu Kristo.
Christian.
Christian, leta swali yako ya kujifunza ungependa kuwauliza Waislamu.
Swali yangu kuu yenye nataka niwaulize. Unajua nyinyi mnasema Yesu sio mwana wa Mungu, na Yesu ndiye ametutambulisha Mungu, kwa sababu before Yesu akuje watu walikuwa wanaenda kwa waganga, watu walikuwa naweka vitu zao wanaomba, lakini kwa sababu Yesu alikuja ametutambulisha tuombe Mungu. Unajua nyinyi mnafanyanga makosa mkisema ati tunaabudu Yesu.
Sisi hatujasema. Wewe uliza swali.
Sikia,
Unajua umetuwekelea makosa ambayo sijasema.
sikia tu. Oya, sikia tu.
Sijasema tangu nikuje hapa.
Sasa unajua confusion baba yenye nakujanga hapa.
What is your question?
My question. So sikia tu.
Au usilimu tu.
Ongea tu.
Nitaslimu baba. Unasikia confusion yenye nafanyanga sisi tuseme Yesu ni Mungu, kwa sababu unapata Yesu amebadilisha maisha ya Mungu ya mtu, sasa atamwabudu. Lakini sisi sio ati tunaabudu Yesu, tunaabudu Mungu, na Yesu ndiye ametutambulisha huyo Mungu.
Asante sana. Yesu ndiye amewatambulisha Mungu. Naye watu wa Musa walitambulishwa Mungu na Musa. Watu wa Isaya walitambulishwa Mungu na Isaya. Kila nabii alikuwa anawatambulisha watu wake kwa Mungu. Unaona? Ndio Musa alienda kwa mlima, akakuja akawaambia Mungu amenipa hizi amri 10. Wakakubali zimetoka kwa Mungu, wakati hawakuona Mungu akiandika, lakini waliamini kwa sababu Musa ni nabii wa Mungu. So manabii ndio wanatueleza kuhusu Mungu, wanatufunza kuhusu Mungu. Anayebadilisha maisha yako sio nabii, ni Mungu, kwa sababu Mungu ndiye amekuumba, ndiye anabadilisha maisha yako.
Na
Maisha yako haiwezi badilishwa na yeyote, hata mganga hawezi badilisha, anayebadilisha ni Mungu.
mwenye amefanya huyo nabii abadilishe maisha, aniombee ni maisha yangu ibadilike, ni Yesu.
Sisi tunavyojua kwa Mungu unafaa unajiombea kwa Mungu, kwa sababu Mungu anakujua, sawa? Manabii walikuwa wanakufunza kumjua Mungu ili uwe unaomba Mungu direct.
Unajua Yesu anasema walioamini kwangu wameamini kwa Mungu pia.
Na kabisa, kwa sababu
Sasa lazima tuamini kwa Yesu.
asante. Wala mimi siwezi kukuambia usiamini nabii, na ndio nimekutolea Qur'ani inasema tuamini manabii wote, lazima tuamini.
Sasa mbona mna complain tukiomba kupitia kwa Yesu?
Wacha nimalize na huyu kwanza. Mimi sija complain.
Si mnasema tu wa Mungu, Mungu direct.
Sasa nita complain. Ehe, kwa sababu manabii wote wametufunza tuombe Mungu direct, kwa sababu Mungu anatusikia. Mungu sio kiziwi ati hatusikii. Mungu hata saa hii ukitembea njiani uambie Mungu sina riski leo, Mungu nipe riski, bila kutaja jina ya mtu mwingine, Mungu anakusikia kwa sababu wewe ni mja wake, ni kiumbe chake. So Mungu atakusaidia kwa sababu wewe ni kiumbe chake.
Sawa, wacha
Sasa sio lazima atupitie ima kwa huyu ama huyu, hapana. Mungu anakujua na atakuuliza wewe kwa sababu alikuleta duniani. So sisi tunaomba Mungu direct na kuamini manabii wote. Qur'ani inasema tuamini manabii wote, Biblia inasema muamini manabii wote. Hakuna mambo ya kubagua, kwa sababu manabii wanaleta ujumbe wa Mungu, wanapewa ujumbe na Mungu. Hapa umetuambia Yesu mwana wa Mungu, hapo ndio nataka mimi tunadifa. And naona tena umeingia kwa simu
Mchungaji amekupigia.
unaona,
Mchungaji amekuambia.
ama unakimbia?
nataka useme kitu.
Hapo ndio nataka unijibu hapo kwa Yesu mwana wa Mungu.
Yesu, Jesus is the son of God.
Ehe, hapo unasema Jesus the Son of God, ndio nataka utuelezee kama Waislamu ili tuweze kufahamu.
Yes.
Sisi tunasema Yesu ni mwana wa Mariamu, sawa eh? Kwa sababu Mariamu ndiye alibeba mimba, sawa? Akazaa. Mungu tunayejua ni kuumba, anaumba, hazai, sawa? We differ, mambo mingi tuna differ, alafu tutakuja kuelewana. Sasa unaposema Yesu ni mwana wa Mungu, unamfanya Mungu ni mwanaume au Mungu anamzaa namna gani?
Unaona, nikisema Yesu ni mwana wa Mungu, unajua Bikira Maria alishika mimba kwa Roho Mtakatifu, ako lala na mwanaume akashika mimba. Sasa hiyo hapo
Kabisa. Tulia.
Jibu iko hapo. Ona.
Wacha nikusomea kwa sauti. Inasema hivi, whoever does not love me does
Ah, tulia tu,
Wacha tu tuendelee, si wewe unasikia na huyu.
not obey my teaching. And the teaching you have
Si uko na huyu?
ngoja kidogo.
heard is not mine, but comes from the Father who sent me.
Tukifanya hivi tutafuruga.
Papa, ngoja tu kwanza, ngoja tu kwanza.
Afadhali akuje tuende na yeye, tumweke huyu kando, huyu tumsikie huyu, because
No, sikutaka hapa. Nilitaka nikutoe kwa giza. Yaani nilitaka kusikiza mwangaza na
Wewe pia ni Muislamu.
sasa
mimi si Muislamu, mimi ni Mkristo sasa.
unaona hata anakushangaa, anakuambia unyamaze kama wewe Mkristo ili understand.
Nyamaza, nyamaza. Wacha nimalize baba.
Si unasikia anaomba.
Sasa
Because angalieni kama huyu atakuwa na hiyo jibu atakuja atatujibu. Mbona we need to understand. It's very simple. We need to understand. Mtu akiuliza asiwe anakandamizwa, hapana.
usijali, usijali.
Amenijiwa.
Mimi nimekueleza sisi hatuamini Mungu anazaa, tunaamini Mungu anaumba. Ukaniambia Yesu, Mariamu alipata mimba kwa uwezo wa Mungu. Mimi naweka tiki kwa sababu Qur'ani ndio inasema, na mimi nikilala na mke wangu hapati mimba kwa uwezo wangu, anayepeana watoto ni Mungu. Anayepeana watoto ni Mungu, ndio nimefunzwa. Na ndio unaona mimi naweza taka kuzaa msichana nikazaa kijana, kwa sababu anayepeana sio mimi na mke wangu, anayepeana watoto ni Mungu, ndio anayepeana watoto. So Mungu ndiye alipea Mariamu mtoto, kwa sababu Mungu ni muumbaji, sio mzazi, sio anazaa.
Unaona?
So watoto wote wametoka kwa Mungu, hata sisi tumetoka kwa Mungu, na ndio tukifa watu wanasema roho inarudi kwa aliyeiumba ambaye ni Mungu.
Sasa
Sasa wewe unapotuambia Mungu ana mtoto, sisi tunaamini Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa, ni kuumba aliumba.
wacha nikuulize swali.
Leta.
Umesema unapata mtoto kutoka kwa Mungu.
Ya, tunapata watoto kutoka kwa Mungu.
Haya, swali ni hii.
Naam.
Mariamu umeamini alipata mimba kutoka kwa Roho Mtakatifu?
Mariamu Qur'ani 3:45. Sikiza Qur'ani atueleza. Chap chap teremka.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Kumbukeni waliposema malaika, Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume,
Hii ni Qur'ani.
bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa. Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam.
Hiyo ndio imani yetu. Tunaamini Mungu aliambia Mariamu zaa, Mariamu akazaa bila kuingiliwa na mwanaume. Sawa?
Alizaa
Akazaa mtoto ambao ni Yesu.
Yesu.
Sawa?
Sasa mwenye alileta hiyo oda alikuwa nani?
Ni Mungu kabisa.
Sasa unajua wewe ukitaka tuseme tu, ukitaka si uko na bibi yako, ukitaka ukuwe na mtoto, naombia bibi yako nataka mtoto, unasikia?
Naam. Kabisa.
Si atakubali huyo mtoto, si tutaita yako, kwa sababu wewe ndio umesema ulimwambia unataka mtoto.
Asante.
Sasa Mungu pia venye aliambia Mariamu zaa, akazaa. Sasa Jesus is the son of God. Venye wewe
Wala sina tatizo. Sina tatizo.
nasema ndio, sema ndio, sema ndio.
Ndio nataka tuende polepole ndio nikuelewe. So Mariamu ako na mtoto.
Mariamu
Ako na mtoto. Kwa sababu sasa mimi nikizaa na mke wangu, mimi nitaitwa baba wa huyo mtoto.
ako na
Naye mke wangu ataitwa mama wa nani? Wa huyo mtoto.
kwa huyo
Mariamu alibeba mimba, akajifungua. Ako na mtoto.
si ako na mtoto huyo Yesu,
Asante. So huyu mtoto akimuona Mariamu anamuita mama ya, na akimuona Mungu atamuita nani?
mama yake, baba yangu.
Na Mungu akimuona Mariamu atamuitaje wakati wako na mtoto pamoja?
Sikia, unaona hiyo, umeingia kwa siasa, umeingia kwa siasa.
Nataka unifunze, sio siasa.
Hiyo ni siasa.
Angalia, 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 nataka tuelewane vizuri. Nataka tuelewane vizuri. Ni swali nimeuliza kwa sababu mimi nimekunini.
Wacha nikueleze, wacha nikueleze. Unaona, hata Mariamu mwenyewe alikuwa ameheshimu huyo Yesu kabisa, alimheshimu.
Anamheshimu.
Ndio maana akachukua Yesu akampeleka kwa kanisa, kwa sababu Yesu alikuwa wa Mungu.
Sina.
Mariamu alijiwacha akachukua mtoto wake kwa sababu mtoto alikuwa ya wa Mungu, akampeleka kwa kanisa. Unajua wewe huwezi toa mtoto wako mpeleke huko,
Asante. We goja kidogo hapo. Hapo hapo. Hapo hapo. Wewe wakati ulizaliwa. Wewe wakati ulizaliwa. Tulia. Uko utanini. Wakati wewe ulizaliwa, mamako si alikuchukua akakupeleka kwa kanisa?
that is the authority yake,
Mamako si alikupeleka kwa kanisa?
lakini hajanipeleka for good, ananipeleka huko, lakini kanisa haiwezi nichukua venye Mariamu alipeleka mtoto wake.
Goja kidogo. Kuna watu wanaitwa father. Walipelekwa na wazazi wao na wamechukuliwa na nini?
Okay.
Sio okay.
Wacha nikueleze.
Nataka tuelewane.
Wacha nikueleze. Unaweza kubali, wacha nikueleze. Unaweza kubali mtoto wako ateswe, achapwe kama wewe kibinafsi. Wacha tusikie. Nyamaza tu kidogo. Kama ni mtoto wako mwenye umezaa, unaweza ukiona sahii mtoto wako anapigwa hapa, anauliwa hapa, unaweza fanya nini?
Hakuna kitu inaweza fanya akipigwa na mob. Because mob ikipiga, si umeniuliza swali, ndio nakujibu tu, ni mwanaume kabisa.
Na umejua mama, let us go back. Okay, we ni mwanaume, unajibu hiyo swali kama mwanaume.
Na najibu kama mwanaume.
Wacha tuulize mama.
Ukipata mtoto wako anapigwa hapa, wewe hata ukiwa unafanyaje na ni mob, au kuna kitu ta rescue, labda utapiga labda kwa polisi uone kama hata nini.
Okay, hiyo swali umejibu kama baba. Wacha nyamaza tu kidogo.
Kabisa kama baba, kwa sababu wewe ni baba. Mimi awa nini ndio hii. Sisi katika imani yetu tunaamini Mungu hazai, sawa?
Wacha tu, unajua kuna topic unataka kukimbia hapa.
Hiyo ndio imani yetu na ndio nimekuonyesha.
Unajua, I want to prove you, Mariamu hata yeye aliwachilia huyo mtoto wake kwa sababu mtoto alikuwa wa Mungu. Unajua mama, tumejua mama mwenye ameshika mimba, mwenye amesikia uzito. Venye Yesu aliteswa, kama Mariamu huyo mtoto angekuwa wake mwenye ameamini. Maria wakati Yesu alikuwa anateswa, umejua wamama sasa mtoto wake akipigwa hapa hata anaweza jitoa uchi, but aliwacha kwa sababu ilikuwa ya Mungu, alijiwachia Yesu.
Asante. Asante, sina tatizo. Mimi kuelewa kwangu labda kuwe ni kudogo, sawa eh? Mimi ninavyojua Mungu ni muumbaji, sawa eh? So huyu Yesu akirudi kwa Mungu atakuwa ni kiumbe cha Mungu ama atakuwa amezaliwa na Mungu, kwa sababu kitu yote tunajua kimeumbwa na Mungu. Malaika wameumbwa na Mungu.
Okay. Remember, do you believe that Jesus was not Jesus, Yesu hakukufa?
Hiyo ya kufa takuja. Nauliza
Wacha tu nataka kukueleza.
sasa, wewe umeenda kwa kufa,
I want to prove you Jesus is the Son of God.
hiyo ndio nataka nijue.
Do you believe that Yesu hakukufa?
Hiyo ya kufa nitakuja, nataka unipurufie hivi, anakuwa
Yeah. Jibu tu ndio ama la.
sinta nini, hakuna shida.
Please.
Our question is this, ni kwa kufa sasa.
We are going there. Just answer.
Qur'ani 4:171, kwa sababu umeruka, umeniuliza kama Yesu alikufa, si ndio hiyo?
No. Yesu alikufa ama hakukufa?
Ama haku? Ndio hiyo nakujibu. Qur'ani 4:171.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Umekimbia ya kufa sasa.
Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam, mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Asante.
Na kwa hakika wale waliokhtilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo.
Sasa ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Sijui. Sasa
Bana, huyu muda akinijibu swali nageuka Muislamu sahihi.
angalia, hakuna mtu yeye amesema ni pasta na nini. Saa hii amekuja, tuko 6:32, tuna swali 6:43, unaona? Na kutoka hapa mpaka mosque time itakuwa imenini. So tuko na 1 minute ya kufunga. Nanipata vizuri? So kama atakuwa na nafasi aje kesho, twende polepole. Wewe nimekupa nafasi ukaongea, na wale wengine walikuwa hapa wameongea. Nilikuwa hapa saa 11, unapata vizuri eh? So sisi katika imani yetu tunaamini Nabii Isa ibn Maryam hakuuawa, ndio imani yetu.
Hakukufa.
Hakufa, imani yetu.
That is true.
Labda uulize hiyo swali moja tumalizie nayo.
Wacha
Karibu basi. Wacha huyu akuje
Acha niulize swali moja.
nini, wacha tusikie hiyo ya mwisho moja tu ya kaka. Manake kaka ujao kesho mapema. Mimi wananiita Salim.
Nataka unifafanulie hii.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo, naitwa Salim.
Mimi naitwa Abisai. Abisai.
Abisai. Nataka hiyo swali moja kwa sababu muda nao umekimbia.
Nilikuwa nauliza hii swali kati ya huyu Nabii Isa
Naam. Nabii Isa ibn Maryam.
na huyu Yesu Kristo ni watu tofauti ama ni mtu mmoja?
Naam. Asante. Yesu, ukisema Yesu ni jina inatumika East Africa. Sawa eh? Ukienda kwa wazungu wanamuita Jesus. Sawa eh? So ni jina wana keep on changing. So this tunajua the original name yake anaitwa Isa ibn Maryam. The original name aliyozaliwa na mamake akamuita.
So huyu Yesu ndio maana anaitwa Isa, ndio tunamjua Isa.
Tunamjua ndio Isa ibn Maryam.
Leo sisi Wakristo najua huyu Yesu ni huyo huyo alizaliwa na Mariam, ni huyo huyo mmoja, si ndio?
Ndio huyo huyo eh? Okay, swali yako ni gani?
Sasa nilikuwa nataka unifafanulie hiyo tofauti hiyo swali. Ni Isa.
Sisi hatuna utofauti ya manabii. The original name ni Isa kwa sababu jina ya mtu haibadiliki. So waliobadilisha jina walikosea.
So huyu mmoja ndio mwenye Mungu anasema, ndio mwenye Mungu anasema kuwa atazaliwa. Huyo Isa ndio anatabiriwa kwa kila kitabu zote kwa Qur'ani.
Isa ndio anazaliwa. Kwa Qur'ani.
Kati ya Qur'ani na Bible ni gani ilikuwa kitabu ya kwanza?
Sisi tunajua Qur'ani ni kitabu ya kwanza kwa sababu Qur'ani imepewa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Biblia ilipewa nabii gani mwaka gani? Kwa sababu Qur'an tunajua imeteremka Maka na Madina. Biblia ilitokea nchi gani na ilikuja mwaka gani?
Unajua nikitaka kuambia hivyo, maana wewe utanini saidi yako na mimi nani saidi yangu, si ndio?
Na ndio nimekupa saidi yangu. Qur'ani imepewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Maka na Madina. Sawa eh? Nasema ni ya zamani kwa sababu sijajua mpaka leo Biblia ilitoka nchi gani na ilipewa nabii gani.
Maana mimi nikiangalia mahali hii kitabu ya Qur'ani ni kitabu inatabiriwa itakuja.
Haya, njoo kesho basi mapema, njoo kesho.
Inatabiriwa itakuja. Ndio inatabiriwa itakuja. Si ni
Umesema inatabiriwa, hujanipa Biblia ni ya mwaka gani, wala hakuna shida.
itakuja ambapo
Kesho ukipatikana hakuna shida.
haikuwa Bible ilikuwa ya kwanza.
Ukikuja kesho mapema inshallah tunaanza na hiyo swali. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaingia kusali. Na huyo mchungaji mwambie aje kesho mapema, asije late.